Have you ever loved someone that Ona ulivyotulia unasubiri nizungumze ki-English. Mimi mwenyewe sijasoma, kwa hiyo hii lugha imekuja kwa meli na siwezi tumia kwa kweli, hata kwenyewe nimejitahidi bana. I'm just kidding. Anyway, tuseme hivi. Hivi umeshawahi kumpenda mtu kwenye maisha yako yote mpaka ukaamua kuchange lifestyle yake kwa ajili yake? Umeshawahi kumpenda mtu mpaka ukaamua kuama naye, yani anakoenda na mimi naenda huko huko? Kama hujafikia stage ya kumpenda mtu sana mpaka unatamani awe anakubebaga mpaka kwenye vikoba vyake, basi mai wangu bado hujapenda. Huyo huko juu ni mimi jamani. Niliangukia kwenye penzi zito kabisa la dada wetu wa kazi. Dada ambaye aliniteka mimi lakini pia na familia yangu nzima, tukajikuta tukimpenda kuliko maelezo. Amanda, binti ambaye ameishi kwenye kila aina maumivu na kila aina mapito, mwisho anakuja kuwa mama mjengo. Mwisho anakuja kuitwa Mrs. Someone. Binti anapendwa na kudekezwa, halafu mimi nakuwa BFF wake baada ya kumpenda kwa muda mrefu sana. Well, unataka kujua ilikuwaje nikawa BFF na sio mume? Tukutane ndani kwenye utamu wa asili. Simulizi yetu inaenda kwa jina Amanda, yani Our House Girl. Simulizi hii imetungwa na mwandishi si mwingine bali ni Patricia Damas, ama tuseme Patricia Anthony. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment. Ni majira ya asubuhi ndani ya nyumba nzuri ya kifahari. Anaonekana msichana mrembo sana. Naweza kusema kuwa msichana huyu ni amekamilika kila idara, kuanzia muonekano wa umbo mpaka wa sura. Ukirudi kwenye ngozi sasa, tuseme mashallah, binti ana ngozi nzuri sana. Binti huyu alionekana akizunguka huku na huku akifanya usafi wa nyumba. Binti huyu alihakikisha kuwa kila sehemu kuna kuwa sawa, na baada ya muda akaingia jikoni na kuanza kusafisha vyombo. Muda huo huo pia anasikika sauti ya mwanamke akiita, Amanda, Amanda, Abe. Anajibu binti huyu mwenye jina la Amanda huku akisimama kwa heshima kabisa na kumsikiliza mwanamke huyu. Hao wenzio wameamka? Mwanamama huyu anamuuliza Amanda. Hapana mama, nafikiri bado wamelala, maana sikuwaona wakitoka nje. Okay, itakuwa wamelala. Sasa itabidi niwage kwenye simu. Mimi na baba yenu tunasafiri, kuna rafiki yetu amefiwa na mkewe, hivyo tutajumuika nao huko. Oh jamani, pole sana mama. Basi mwanamama huyo akaacha baadhi ya maagizo, kisha baada ya muda yeye na mumewe wakaondoka. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Leo nimewaletea kisa hiki cha dada yetu wa kazi, dada mrembo ambaye anaitwa Amanda. Na kisa hiki kinaletwa kwenu na mimi hapa Faisal, kijana machachari, kijana ambaye nilichangamka na kuchachuka muda wote. Nyumbani kwetu tumezaliwa watatu. Alafu bahati mbaya wote ni wa kiume, yani katika uzazi wa wazazi wetu hawakubahatika kupata mtoto hata mmoja wa kike. Wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu ni kaka yetu mkubwa ambaye alijulikana kwa jina la Anwar. Ngoja niwape sifa za kaka yangu. Kwanza kabisa ni kijana handsome sana, mtulivu, mpole, lakini pia anajali sana. Katika watu wenye utu nyumbani kwetu, basi wa kwanza ni Anwar. Wa pili kuzaliwa nyumbani kwetu ni kaka yangu mwingine ambaye anajulikana kama Uzar. Huyu bwana ni Mr. Serious. Nikisema Mr. Serious naomba mwe mnanielewa. Kaka yangu huyu yuko busy sana na maisha kuliko mambo ya dunia. Tangu nakuwa na kumuona kaka yangu huyu, sikuwahi kumuona kuwa na demu hata mmoja au kusikia akiwa na mahusiano. Wa mwisho kabisa bwana ndio mimi, last born wa familia, Faisal kama Faisal. Nataka kujua sifa zangu au mtakuja kujua huko mbeleni. Anyways, jamani, mimi mtaendelea kunijua, lakini kaeni mkijua kuwa last born mimi friji langu haligandishi. Nyumbani kwetu tunaishi watu sita tu, ambao ni mimi last born, mama, baba, kaka yangu Anwar, dada yetu wa kazi ambaye anaitwa Amanda. Lakini pia na mkaka wa bustani na getini ambaye amekuwa akijulikana kama Mudi. Najua wengi mnajiuliza huyu Uzari yuko wapi? Yaani huyu Mr. Serious yuko wapi? Huyu bwana mwenzenu yuko zake nje huko anasoma.
Najua bado mnajiuliza imekuwaje yeye ameenda kusoma nje alafu sisi wengine bado tupo tunapigwa na jua la daa. Ukweli ni kwamba sisi wengine ni vichwa maji. Uzao bwana alikuwa yuko vizuri sana kwenye masomo, akapata scholarship ya kwenda nje. Sasa nahisi mmenielewa. Kwa upande wangu bado ndio kwanza nipo UDSM mwaka wa pili. Sitawaambia nasomea nini, lakini jueni kuwa nasoma. Kwa upande wa kaka Anwar, yeye ni askari polisi na ana mwaka mmoja tu tangu aanze kazi yake. Shida iliyokuwa nayo kaka yangu ni kwamba hataki kabisa kwenda kujitegemea, anakaza tu kung'ang'ania nyumbani. Ni majira ya asubuhi kama saa 3 hivi ndio kwanza naamka. Moja kwa moja nikavuta simu yangu na kuangalia. Kitendo cha kuangalia tu nikakutana na ujumbe wa mama akituaga na kusema kuwa anasafiri. Walai nilikurupuka kitandani na kutoka nje kwa mwendo wa 5G. Nilipofika sebuleni nikakutana na Amanda ambaye alikuwa akipata kifungua kinywa. Amanda, mama ameshaondoka? Amanda akaniangalia kwa muda kisha akanijibu, ulitaka kuwapa nauli au? Da. Yaani Amanda na mimi ni vitu saba tofauti. Sisi tunaongea dakika moja halafu siku nzima ni vita, utazani ni mtu na mke mwenzie, kumbe ni mwanamke na mwanaume. Wewe binti utazeeka vibaya sana, mimi nakwambia. Yaani kulikuwa na haja gani ya kunijibu hivyo? Na wewe kulikuwa na haja gani ya kuniuliza tu ikiwa huwezi kunisalimia? Wewe tangu umeamka tumeonana? Eti tumeonana mimi na wewe? Hebu nitokee hapa. Lione kwanza, minywele yake kama jini. Nilimwambia Amanda, kisha huyo nikanyosha njia kwenda chumbani kwa wazazi wangu. Nilifika na kugonga mara tatu mfululizo, na hapo ndio nilijua kuwa wazazi wangu wameshaondoka. Kwa unyonge kabisa nikarudi sebleni na kumuuliza Amanda, mama amekuachia pesa yote ile kwa ajili yangu? Hajanipa, alijibu Amanda akiwa mkavu sana. Una uhakika au? Nilimuuliza maana niliona ni kama ananidanganya hivi. Mwenyewe nishazoea mama yangu akiwa anasafiri kama hivi, ni lazima niachie hela lasboni wake. Basi kwa hasira nikarudi ndani na kwenda kumwamsha kaka Anwar. Ah, jamani, unataka nini na wewe? Kaka Anwar aliniuliza baada ya mimi kwenda kumwamsha. Mama amesafiri halafu hajaniachia hela ya matumizi. Anwar akaniangalia kisha akanijibu, hebu niache nilale, nimechoka sana, nimechoka sana mwenzio. Kwanza unataka kuachia pesa ya nini? Una siku ngapi tangu upate bomu la chuoni? Hapo kwanza nilipoa na kuangalia chini. Kiufupi nina pesa ya bomu ambayo mama aliniambia niwe nafanyia mambo yangu tu, huku pesa mambo mengine akinishughulikia yeye. Muda huo nilikuwa sina hata wiki tangu nipate pesa, lakini bado nataka pesa ya kupewa na wazazi wangu. Toka nje, Kaka Anwar alinifokea. Basi kwa unyonge nikatoka na kurudi chumbani kwangu ambapo nilikutana na Amanda akiwa anatandika kitanda changu. Aliyekuambia kuwa silali tena ni nani? Nilimuuliza Amanda nikiwa nataka kumkera. Amanda akaniangalia kwa muda kisha akaendelea na kazi yake na wala hakujali kuhusu mimi wala maneno yangu. Kwa kuwa nilipanga kumkera Amanda, pasi na kufikiria nikajitupia kitandani. Jamani, kitendo cha kujitupia tu kitandani kiliniponza. Nilichezea mbao mmoja wa mgongo ambao ulilia pa. Hii Amanda, Amanda, subiri uone, subiri uone sasa. Nilizungumza na kushuka kitandani na kwa hasira sana na kuanza kumkimbiza Amanda. Kwa haraka Amanda akatoka nje na mimi nikamfuata huko huko huku nikimtupia baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nina uwezo wa kunyanyua. Mimi na Amanda tulikimbizana mpaka sebleni na kubaki tukizunguka eneo hilo. Amanda, Amanda nikikukamata, yani nakufumua. Simama mwenyewe, Amanda. He, naijua hiyo. Unadhani mimi bogus kama wewe? Alijibu Amanda huku akinizomea na ulimi wake. Na hapo ndipo alinipa hasira zaidi. Nikanyanyua mpira wa pambo pale sebleni na kumtupia. Picha likaanza kwanza, Amanda akakwepa ule mpira. Cha pili kabisa mpira ulinyoka moja kwa moja mpaka kwa mgeni ambaye ndio kwanza alikuwa anaingia na ukampiga kwenye komwe lake. Shangazi Halima, niliita baada ya kugundua kuwa mpira umempata shangazi yangu mkubwa aliyejulikana kama Halima. Yote 9-10. Huyo shangazi yangu sio mtu wa mchezo mchezo. Ukiachana na yeye kuwa ni shangazi yangu, lakini pia ni bonge la shangazi, alafu ni shangazi fulani hivi. Yani sijui mmenielewa, ila leo sitoboi kwa hiki nilichokifanya. Kwa hiyo Faisal ndio umeamua kunipokea kwa staili hii?
Shangazi aliuliza. Hapana shangazi, ni bahati mbaya, nilijibu huku nikiangusha mkono yangu katikati ikiwa ni ishara ya kuomba msamaha. Wote tupokeane sasa. Haya, nenda chini, alizungumza shangazi akimaanisha kwamba nipige magoti. Shangazi na Amanda naye. Mimi sasa nikaamua kumtaja Amanda maana yeye ndo nilikuwa nikikimbizana naye na ndio ameniponza. Faisal, una utani na mimi? Shangazi aliuliza. Hapana shangazi. Haya, chini. Mimi ni nani nisiende chini jamani? Shangazi yangu huyu bwana, hii ni sababu kubwa ambayo inanifanya mimi na yeye tushindwe kuelewana kabisa. Yaani shangazi yangu ni mbabe sana, yaani ni mbabe muda wote. Ndio maana simpendi na najua hilo. Basi kwa unyonge sana huku nikimwangalia Amanda nikapiga magoti. Haya, nyosha mkono. Hujanisikia? Nyosha mikono juu na uanze kuita mvua, shangazi aliniambia. Shangazi, unabishana na mimi au? Lakini shangazi, mimi bado sijanywa chai. Nilizungumza huko nikitaka kulia kabisa. Ila wazazi wangu wamenidekeza sana, mpaka muda wote najiona kuwa mimi bado ni mdogo sana. Mtu ambaye ananimudu mimi haswa ni kakaangu Zal tu, ambaye yuko kwenye watu ambao wako serious sana. Ila hawa watu wengine ni kuwapeleka tu na kuwafanyia visa. Muda huo huo kakaangu Anwar akatoka chumbani kwake na kuja sebleni. Oh, shangazi Halima, shikamoo. Kaka Anwar alimsalimia shangazi. Wewe upo? Mimi nikajua saa hizi utakuwa kazini, alizungumza shangazi Halima akiwa na tabasamu pana kabisa, utadhani sio yeye aliyenipa mimi adhabu. Huyu naye vipi? Kaka Anwar aliuliza baada ya kuniona mimi nikiwa nimepiga magoti chini huku naita mvua. Kama kawaida yake mdogo wako alikosa adabu. Yaani naingia tu badala ya kunisalimia kanipiga na mpira kichwani, utadhani ndio salamu aliyofundishwa. Yaani Faisal ana tabia chafu sana. Yaani ana tabia chafu sana huyu kijana. Katika kitu sipendi kabisa katika maisha yangu ni mtu kunisema kama ambavyo ananisema shangazi. Mara nyingi naona bora unipe adhabu kama hivi na ikiwezekana kabisa nipige tumalizane, lakini haya mambo ya kunisema uiste kabisa. Shangazi, tayari nafanya adhabu yako, unaweza kuacha kunisema sasa? Nilimwambia shangazi. Anwar, unamwona mdogo wako lakini? Kaka, nilimwambia kuwa mimi anamharibu huyu mtoto, lakini hakunielewa kabisa. Muda huo huo Amanda kadakia. Ni mimi ndo nilirusha mpira huo shangazi. Kwanza shangazi akamgeukia Amanda na kumuuliza, mwanzo ulikuwa bubu? Amanda hakuweza kujibu swali la shangazi zaidi, alibaki akiangalia tu chini. Mwisho shangazi akaniangalia na kuniambia, haya nyanyuka sasa, huyo dada yako ndo kakuponza. Kwa haraka nikanyanyuka na kwenda chumbani kwangu nikiwa nimechukia sana na kujitupia kitandani. Unataka nini? Nilimuuliza Amanda baada ya yeye kuja chumbani kwangu. Nimekuja kukuuliza tu kama chai nikuletee huku au utaenda kule kunywa kule kwa Anwar. Nikamwangalia Amanda kwa muda kisha nikamjibu, sina shida na chai yako, aya toka nje. Amanda kaniangalia kwa muda kisha akaondoka zake pasi na kunibembeleza. Ila humu ndani mimi kuenjoy ni mpaka wazazi wangu wawepo. Hawa watu wengine hata hawanipendi kabisa. Majira kama saa 6 hivi nikiwa chumbani kwangu nilianza kuhisi kuzimiazimia hivi, maana sio kwa njaa niliyokuwa nayo. Tumbo liliunguruma kwa nguvu, utadhani kuna trekta lilipita. Moja kwa moja nikatoka na kwenda jikoni ambapo nilikutana na kaka Anwar akimsaidia Amanda baadhi ya kazi zake. Amanda, chai ipo? Nilimuuliza Amanda. Hakuna, lakini naweza nikakuandalia, kaka Anwar akadakia. Ni muda wa kuandaa chakula cha mchana. Huyu anaweza akavumilia tu mpaka atakapokuwa kimeiva. We, nilimwona kama mchawi wa maisha yangu hivi. Yaani kwa njaa niliyokuwa nayo alafu anasema nisubirie mpaka chakula cha mchana. Amanda, muandalie tu huyu, anaweza kazimia hapa, alizungumza kaka Anwar. Baada ya muda bwana, nilikuwa sawa kabisa. Tumbo lilishiba vya kutosha, yani nilipata msosi, kisha nikaungana na kina Amanda jikoni. Hapo ilikuwa ni story ya vicheko tu. Utadhani sio sisi ambao kila muda tunakuwa na drama mpya. Majira ya jioni kaka yangu akajiandaa na kwenda kazini, kwani alikuwa anaingia shift ya jioni. Pale nyumbani tukabaki mimi, Amanda na shangazi Halima.
Hivi Amanda, una mchumba kweli? Nilimuuliza Amanda. Muda huo mimi na Amanda tulikuwa tunafanya fanya usafi nje wa kuchoma choma taka. Kwa nini unaniuliza hivyo? Unataka kuniposa au? Au walai nipewe mawe na raia walai. Yaani mimi hata tukibaki mimi na wewe dunia nzima siwezi kukutongoza. Nilizungumza tu mdomoni, lakini moyoni kulikuwa na majibu mengine kabisa. Amanda akaniangalia na kunijibu, unajimaliza sana ujue. Hata hivyo nimekutania tu, nina mchumba wangu. Hapo nilicheka sana na kumuuliza, mchumba wa kuchora au? Amanda, sijawahi hata kusikia ukiongea na mtu kimahaba kwenye simu yako. Kila siku mama, baba, mara sijui kaka yako. Haya, huyo mchumba unaongea naye saa ngapi? Kwani Faisal, wewe ni mpelelezi wa maisha yangu au? Aku. Basi tukaendelea kufanya usafi pale huku na huku. Muda wote huo nilikuwa nikimwangalia Amanda kwa kuibia. Nilikuwa nikimwangalia kwa kuibia sana maana huyu msichana bwana namchukia nje tu, lakini kwa ndani ni kila kitu kwenye maisha yangu. Nampenda Amanda kuliko mnavyofikiria. Hata huko ukorofi ninaomfanyia ni kwa kuwa nataka kuwa naye karibu basi tu. Muda huo nikatoa simu yangu na kuanza kumpiga picha huku na pasi na yeye kujua. Siku ziliendelea kwenda na hatimaye wazazi wangu wakarudi nyumbani na shangazi Halima walimkuta akiwa pale. Ikiwa ni majira ya usiku, familia nzima tukiwa mezani kwenye chakula, ghafla baba akazungumza. Hakikisheni kila kitu kinakuwa sawa. Mama akajibu, unasema? Hakikisheni kesho kila kitu kinakuwa sawa. Nimeshamwambia Amanda, kwa hiyo tutaandaa mapema sana. Kwa kweli wote walikuwa wanaelewa kinachozungumziwa isipokuwa mimi ambaye nilikuwa kama niko njia panda hivi. Kisha nikauliza, kesho kuna nini kwani? Oh, kumbe hatujakwambia, Azira anarudi. Nyie, nilinyanyuka kwenye meza ya chakula kwa furaha na kuanza kuimba. Nilirukaruka kwa furaha sana walai, yaani miaka 5 sasa pasa na uwepo wa Azir pale nyumbani, hivyo kila mtu alikuwa na hamu ya kumuona. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi na ilikuwa ni siku ya hekaheka sana kwa ajili ya kumpokea kaka Azir. Maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, sana sana. Baada ya muda familia nzima tukafunga zetu safari na kwenda airport. Muda huo nyumbani tulimwacha Amanda tu na Mudi mkaka wa maua getini. Kwa upande wa shangazi, yeye ndo alikuwa anajifanya kila kitu na hapo ndio alizidi kunikera zaidi. Yaani mimi huyu shangazi sijui afanye nini ili nione ni jema, maana mambo mengine yote naona kama vile ananiboa tu. Mungu mwema bwana. Baada ya miaka 5 kupita, finally leo tunaungana na Azir kwa mara nyingine tena. Nyie subirini kwanza. Hivi ukiishi kwenye nchi za watu ndio unabadilika kwa kupendeza eti? Maana kaka Azir alikuwa hot. Yaani ni kaka yangu, ni mwanaume mwenzangu, lakini we alikuwa amependeza sana na alizidi kuwa handsome. Na ukizingatia kwenye uzao wetu, Azir ndio alikuwa handsome zaidi. Na huku kwa wote alikoenda utazani ndio alienda kupaliliwa vile. Oya, ni aje dogo? Ozera aliniuliza. Muda huo tulikuwa kwenye gari tukirudi nyumbani. Nilikumiss sana aisee. Tena hakuna kipindi nilikuwa napata shida kama hiki kipindi ambacho ulikuwa upatikani. Nilizungumza huku nikimwangalia kakaangu, ghafla Anwar akadakia. Faisal, si ni wewe ndio ulikuwa unasema kuwa hutaki Azir aje tena huko? Si ulisema akija huko atachukua nafasi yako wewe jamani? Ulikuwa ni utani tu hapa na pale. Mwisho tukafika nyumbani na kukuta kila kitu kikiwa tayari. Amanda najiweza bwana. Yaani Amanda ukimwachia nyumba, jua tu kuwa umeacha mwanamke wa maana. Kitendo cha sisi kuingia ndani tu na Amanda kukutana uso kwa uso na kaka Azir, walijikuta wakiangaliana sana, yaani waliangaliana mno. Karibu, karibu sana kijana wangu, alizungumza baba, na hapo ndio akawafanya wawili hao waache kuangaliana. Kwa hiyo Amanda, umepagawa na muonekano kaka Azir, si ndio? Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikiona kama naenda kumkosa kabisa Amanda, maana sikuwa hata na uwezo wa kumwambia kuwa nampenda. Yaani mbele ya Amanda, mimi ni midomo zege jamani. Hatimaye wiki nzima ilipita tangu Azir apate kurudi nyumbani. Kitu ambacho Azir alikuwa hajabadilika nacho ni userious tu. Yaani kakaangu ni mtu serious sana, ndio maana tunamuitaga Mr. Serious.
Ikiwa ni majira ya jioni, nikiwa ndio kwanza nimetoka zangu chuoni, ghafla nikasikia vicheko vya hali ya juu vilikuwa vikitokea jikoni. Kwa mwendo wa haraka nikaenda kuangalia ni nani na nani wanacheka. Hey, jamani, nitapata pressure ya mapenzi sasa. Yaani kitendo cha kumwona Azira akicheka kwa kiasi kile na Amanda, moyo wangu ukafanya pa. Sijui niwaambie nini, lakini ukaribu wa Azil na Amanda unanipa wasiwasi sana. Kaka yangu sio mtu wa mazoea na watu, lakini sasa ni ghafla sana yuko busy na Amanda. Ni mwendo wa heka heka, nikaondoka zangu na kwenda chumbani nikiwa na maumivu makali sana. Naweza kusema kuwa Azil ndio ananionyesha ni kiasi gani nampenda Amanda. Yaani nampenda Amanda kuliko maelezo yenyewe. Ni wana mahusiano au? Hapana bana. Nilijiuliza kimoyomoyo. Lakini inawezekanaje? Yaani ndio wapendane mapema yote hii? Itakuwaje kama ni kweli wana mahusiano? Nitakuwa namkosa Amanda kabisa. Natakiwa kumwambia Amanda ukweli sasa. Nilizungumza mwenyewe tu utazani nimepata kichaa. Siku ziliendelea kwenda huku na huku na mwisho nikaanza kubadilika sasa. Yaani nilibadilika na kuiga tabia za kaka Azil. Huku nikiamini kuwa ukaribu wa Azil na Amanda umesababishwa na tabia za kaka Azil. Sikuishia hapo tu jamani, nikaanza kununua vizawadi vya hapa na pale na kuanza kumpatia Amanda. Siku moja majira ya usiku, siku hiyo nilikosa usingizi kabisa na kuamua kutoka nje. Nilitoka na kuanza kutembea huku na huku. Mwisho niliweza kumwona Amanda akiwa amekaa pembeni ya bembea. Na alikuwa akizungumza na simu. Kwa mwendo wa polepole nikasogea na kuanza kumsikiliza maongezi yake. Usijali mwanangu, mama anakuja kesho, sawa? Binti yangu mrembo, nakuja mwanangu, acha kumsumbua bibi, sawa eh? Nyie, kwanza nilishtuka sana na kujiuliza. Kwa hiyo Amanda ana mtoto? He? Kwa hiyo wapo walioniwahi zaidi na kuacha alama? Jamani, nikiwa naendelea kujiuliza, Amanda aligeuka nyuma na kuniuliza, umekuja saa ngapi hapa? Nani? Mimi? Nilijikuta nikimuuliza tu. Hapana, naongea na Faisal, sio wewe. Kwani Faisal, unaniwinda au? Maana naona sasa hivi ukianza kuniangalia unimalizi. Kuna shida yoyote ile? Amanda aliniuliza. Hapana bana, hapana, hakuna kitu kama hiko. Hata hivyo kukuangalia sio dhambi hata kidogo. Kuna muda najiulizaga wewe ungekuwaga ni mama, alafu mimi ni mtoto wako, ungekuwa unanipiga sana. Ila Faisal jamani, akili zako wewe, hivi unawazaga nini wewe? Amanda aliniuliza huku akiwa na tabasamu pana kabisa, na hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Unafanya nini muda huu? Nilimuuliza Amanda huku mimi na yeye tukisogea na kukaa kwenye bembea kwa pamoja. Kwa kweli sikuwa na usingizi tu, nikaamua nije kupunga upepo. Okay. Hivi Amanda, naweza kuuliza kitu au ukanijibu pasi na kunikasirikia? Nilimuuliza. Inategemea ni swali la aina gani. Kama lipo ndani ya uwezo wangu, nitakujibu Faisal. Sawa, lakini ni kuhusu maisha yako kiujumla. Hakuna shida, lakini kabla hujaniuliza, unaweza kuniambia sababu ya wewe kutaka kujua maisha yangu? Nikatabasamu na kujibu. Sijui kama sababu yangu inaweza kuwa na mashiko sana, lakini najikuta nikihitaji kujua sana. Kuna muda najiuliza kwa nini ulikuwa unavumilia visa na kila kitu ambacho nimekuwa nikikufanyia. Leo naona Faisal upo kivingine kabisa kabisa. Unajua kila kitu kwangu nimeweka kama changamoto ya maisha tu. Maisha yana mambo mengi sana. Hivyo kama kila kitu kitachokuja utakichukulia serious, basi amini kuwa hamna sehemu utafika. Kuna sehemu unatakiwa kuendana na mazingira. Wow, nimependa sana hiyo. Anyways, kabla tujaenda mbali kabisa, naomba kwanza nikutake radhi kwa kila kitu. Naomba nikubali kuwa nilikuwa nikikukosea sana sana, lakini kuanzia sasa mimi ni rafiki yako. Amanda, zungumza chochote kile na mimi, nahitaji uwe rafiki yangu karibu sana. Unamaanisha? Amanda aliniuliza na ni wazi kuwa naamini maneno yangu. Namaanisha? Kweli namaanisha. Namaanisha kila ninachozungumza. Kitendo cha mimi kujibu hivyo haraka, Amanda kanikumbatia kwa nguvu sana na kuniambia, nilikuwa nikitamani sana hii amani kati yetu. Jamani, nilijikuta nikimkumbatia Amanda kwa nguvu sana na sikuwa nataka hata kumwachia.
Tukiwa tumeendelea kukumbatiana kwa nguvu kabisa, muda huo hisia zangu kali ziendelea kujivuta, ghafla tukasikia, "Mnafanya nini hapo?" Haraka mimi na Amanda tukaachiana na kuachiana nafasi na kubaki tukimwangalia kaka Uzir kwa uoga sana. Nini kinaendelea hapo? Kaka Uzir aliuliza kwa sauti ya ukali sana. Sauti ambayo hakuwahi kuitumia hata siku moja, hasa kwangu ambaye anajua kabisa huwa sipendi mtu aniseme wala kunipandisha sauti. Hakuna kitu Azir, alijibu Amanda huku sauti yake ikionyesha ni kiasi gani na wasiwasi. Hakuna kitu gani? Saizi ni saa 7. Ni saa 7 kasoro usiku na wawili nyie mko hapa mnashikana shikana tu. Mnaona ni sawa? Amanda, kwa umri wako sidhani kama hata huyu Faisal ni umri wako. Hapo haraka nikadakia. Ah, uko siko kaka. Hakuna kitu kama hiko. Hata hivyo age is just a number. Unasemaje wewe? Aliniuliza kaka Azil akiwa na hasira sana na pasi na kujifikiria akanitandika kibao kimoja cha mashavu. Azil, una nini wewe? Amanda alimuuliza Azil maana ilikuwa ni ghafla sana. Potea hapa. Kaka Azil aliniambia kwa hasira sana na pasi na kupoteza muda nikaondoka, ila nilikuwa na maumivu makali sana. Haswa haya ya kupigwa mbele ya mchumba. Yaani katika siku ambayo Azil amezingua basi ni leo. Lakini niwakumbushe kuwa katika watu wote mimi ni mtu ambaye ninayemwogopa sana Azil. Baada ya mimi kwenda chumbani kwangu na kumwacha kaka Azir akiwa na Amanda, Amanda akataka kuondoka na kumwacha kaka Azir, lakini ghafla kaka Azir akamvuta Amanda kwa nguvu zaidi na kumwambia, "Utaki kumbato langu?" Azir, niachie basi. Ah, kwa hiyo unataka kucheza na watoto wadogo, watu wazima kama sisi hutaki kabisa. Azir, please, niache. Kikweli Azir alionekana kuwa na tabia mbovu sana, tabia ambazo sikuwahi kuzifikiria hata mara moja. Matukio yote haya niliyaona kupitia dirishani kwangu, ingawa sikuwa nasikia mazungumzo yao. Baada ya muda, Amanda aliweza kujitoa katika mikono ya kaka Azir na kukimbilia chumbani kwake, huku akionekana kutokuwa sawa kabisa. Asubuhi na mapema niliamka na kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa kaka Azir na kumwamsha ili tuweze kuzungumza. Yaani ilikuwa ni asubuhi sana. Imagine, sikuweza kulala. Sikuweza kulala kutokana na kumwaza Amanda na kaka yangu. Azir, we need to talk. Nilimwambia kaka Azir pale tu alipofungua macho yake. Wewe una wazimu au? Kwanza toka chumbani kwangu sasa hivi. Azir alinifokea, ni wazi kuwa hakuwa anataka kuzungumza na mimi. Ni kuhusu Amanda kaka, nilimwambia. Hapo akanyanyuka kitandani na kukaa vizuri kabisa, kisha kaniuliza, kuhusu mambo yenu ambayo mnafanya majira ya usiku au? Azir aliniuliza. Hii sio kuhusu mimi, ni kuhusu wewe. Ni kitu gani kinachoendelea? Mbona kama unaonekana kumtisha Amanda na baadhi ya maneno na vitu? Kuna kitu gani kati yenu? Faisal mdogo wangu, nenda tu nje kaendelee na shughuli zako. Lakini katika kitu ambacho naweza kukuambia ni kaa mbali na Amanda. We, hapo kwanza nilishtuka sana. Kwa nini kaka ananiambia nikae mbali na Amanda? Hivi je, kuna kitu gani kinaendelea kati yao? Eti kwa jazba nikauliza, tayari una mahusiano na Amanda? Hapo kaka Azir akacheka sana na kujibu, Amanda huyu domestic helper au? Da, huyu sio Azir ambaye nimemzoea. Yaani Azir wa miaka 5 nyuma ni tofauti sana na huyu. Huyu amebadilika mno na ana dharau za kutosha. Bro, umebadilika sana. Nilijikaza tu na nikajikuta nikimwambia ukweli kaka yangu. Muda huo huo Azir akavuta simu yake na kumpigia simu Amanda, na baada ya muda mfupi Amanda akaja chumbani kwa kaka Azir. Nataka unioshe gari yangu sasa hivi, nataka kutoka, alizungumza Azir akimwambia Amanda. Sawa, alijibu Amanda kwa sauti ya utulivu sana. Kiukweli nilizidi kuchanganyikiwa sana. Yaani huu utulivu wa Amanda sijauzoea, lakini pia hii tabia mpya kaka Azir sijaizoea, yaani najionea mapicha picha tu. Lakini hiyo ni kazi ya Mudi kaka, nilimwambia Azir. Toka chumbani kwangu Faisal. Kaka alinifokea kwa sauti ya juu sana, lakini pia hakuishia hapo. Akanishika mkono na kunitoa nje. Wakati ananitoa nje, kaka akapita karibu na Amanda na kumpiga kibao cha kwenye wowowo. Hapo ndio nilizidi kushangaa. Katika vitu ambavyo Azir amekuwa akiheshimu sana katika maisha yake basi ni wanawake.
Yaani Azir amekuwa akiheshimu sana wanawake, lakini kwa haya anayofanya kwa Amanda ni mambo mapya kabisa kwangu. Baada ya muda, Amanda akachukua vifaa vya usafi na kutoka nje kwa ajili ya kwenda kusafisha gari ambayo aliambiwa asafishe na Azir. Ni nini kinaendelea kati yako na Azir? Nilimuuliza Amanda baada ya kufika pale alipokuwa akiosha gari. Amanda akaniangalia kwa muda kisha kaniuliza, unamaanisha nini Faisal? Amanda, acha basi. Jana tu tumekubaliana kuwa kila kitu tutakuwa tunaambiana. Kama hakuna cha kukuambia nitakwambia nini? Faisal, kuna mambo sio ya public hata kidogo. Nataka ujue kuwa moyo wa mtu ni kichaka. Kuwa rafiki wa mtu haimaanishi kuwa utajua kila kitu kama umeniumba vile. Amanda, maana yangu sio mbaya, lakini naona kabisa kuna mambo ambayo sio sawa kwa kati yako wewe na kaka. Hata hivyo, Azina amebadilika sana. Nataka kujua kama kila kitu kiko sawa. Well, usijali, usijali bana. Faisal, ngoja nikukumbushe kitu. Hizi tabia ambazo Azila anazionyesha sasa, wewe pia ulikuwa ukinionyesha hapo awali. Ghafla nikalopoka. Nilikuwa nikifanya kwa ajili ya upendo nilionao juu yako. Unasema? Amanda aliniuliza kwa jazba sana na ni kama alikuwa hajaelewa maana yangu halisi. Sijasema kitu. By the way, naweza kusaidia kusafisha then ukaendelea na shughuli zako za jikoni, nilimwambia Amanda. Usijali Faisal, namalizia muda si mrefu mbona. Hapana bana. Basi nikamshawishi Amanda, mwisho akaniachia kazi ile na yeye akaendelea na kazi ya kuandaa masotojo huko jikoni. Siku ziliendelea kwenda mbele, huku nikiendelea kujenga ukaribu na Amanda. Kila siku zilivyozidi kusonga ndio nikajua kuwa Amanda ni binti ambaye amepitia mengi sana kwenye maisha yake. Ingawa hakuwa amenielezea kila kitu kwa undani, lakini Amanda amepitia maisha magumu mno, na hapa kwetu ndio sehemu ya pumziko lake. Kwa upande wa kaka Azil bwana, aliendelea kumwonyesha Amanda kila aina ya dharau, kitu ambacho kilinichukiza sana, na siku moja nikaamua kwenda kuzungumza naye. Kuna nini? Aliniuliza Azil baada ya kuona nimemfuata sehemu alikuwa amekaa. Nataka tuzungumze kuhusiana na Amanda. Kaka aniangalia kisha akaniuliza, wewe kila kitu ni Amanda, haya kuna nini leo? Kuna kila kitu kaka. Kiukweli sipendezi na mambo ambayo unamfanyia Amanda, ukizingatia yeye ni mwanamke wangu mimi. Hapo kaka alishtuka sana na kuniuliza, umesemaje wewe? Amanda ni mwanamke wako? Umenisikia vizuri? Haiwezekani. Hivi wewe unamjua Amanda vizuri wewe? Nilimwangalia kaka na kumuuliza, wewe unamjua au? Hauna hata miezi 6 tangu mfahamu Amanda, alafu unataka kujiona kuwa unamjua sana Amanda kuliko mimi niliyekaa naye hapa miaka 4? Kaka yangu aliniangalia na kutikisa kichwa chake na kusikitika sana, kisha akaniambia, namjua Amanda kuliko namfikiria na sitakuja kuruhusu wewe uwe na Amanda. Yaani toa mawazo ya Amanda kichwani kwako. Kwa sababu unamtaka, si ndio? Nilimuuliza kaka. Hapana, ni kwa sababu Amanda anajiuza. Nikajikuta nikimuuliza, what? Yaani how? Kivipi? Hapo kaka Zila akanyanyuka alipokuwa amekaa na kuja karibu yangu na kwa utulivu kabisa akaniambia, kaa chini. Basi nikasogea kwenye kiti na kukaa. Kwa sauti yake ya utulivu na hali ya juu, Azira akaniambia, najua akili yako inaamini kuwa mimi namchukia sana Amanda, lakini sio kweli. Sijawahi kumchukia hata siku moja, lakini Amanda ndio ananichukia mimi kwa kuwa tu nimemkumbusha kuwa mimi na yeye tunajuana na ninamjua vizuri sana. Azir, unataka kumaanisha nini? Kuwa wewe unamjua Amanda kabla hajaja hapa nyumbani? Ndiyo, mimi ninamfahamu Amanda nikiwa chuo mwaka wa kwanza ambao nilifanya mtihani ule wa scholarship. Amanda nilikutana naye kwenye mazingira mabaya sana ya wale madada poa. Nachanganyikiwa ujue. Nilimwambia kaka yangu, hakuna haja ya wewe kuchanganyikiwa. Kwa sasa kitu cha muhimu ni kwamba kaa mbali na Amanda Faisal. Maisha yako ni muhimu kuliko ya huyu binti. Nina wasiwasi na afya yake pia, lakini pia Amanda yuko kibiashara zaidi na sio mapenzi, atakuumiza sana moyo wako. Nilijikuta nikishusha pumzi ndefu iliyojaa maumivu makali sana. Kiukweli nilijua nina maumivu ambayo sijui hata yalitokea wapi. Na muda huo Faisal mimi nikiwa nimesha chomoa betri kwa Amanda, yani nilishamueleza Amanda kuwa nampenda sana.
Lakini mbona hujawahi kuniambia kuhusu hilo? Nilimuuliza Ozara akanijibu, hakuna mwanamke anaweza kuzungumza machafu yake. Hata hivyo Amanda ni mwanamke mjanja sana, atakuumiza kichwa, trust me. Kaka, naomba nikapumzike. Nilizungumza na kunyanyuka na moja kwa moja nikaenda chumbani kwangu na kujifungia tu. Hakuna siku ambayo siku yangu iliharibika kama hii. Sikuwa sawa kabisa, na siku hii pia nilikuwa nina mitihani chuoni. Kichwa changu kilishindwa kabisa kutulia, zaidi ni kumwaza Amanda na matukio ambayo nimeambiwa na kaka yangu. Jamani, kwa hiyo Amanda amenificha kuhusu mtoto, lakini pia amenificha kuhusiana na shughuli yake ya kujiuza. Nilijiuliza huku nikikosa majibu sahihi kabisa zaidi, nikabaki nikijililia tu. Nyie jamani, mapenzi ni kitu kingine kabisa, na hasa ukipenda kweli kweli. Majira ya saa 4 asubuhi hivi Amanda akaja chumbani kwangu na kuniamsha, kwani aliamini kuwa nimelala. Faisal, ulisema una mtihani leo, amka uwahi chuoni. Alizungumza Amanda huku akinitikisa niweze kuamka. Hapo niligeuka na kutana uso kwa uso na Amanda. Lakini muda huo macho yangu yalikuwa yamevimba sana kutokana na kulia sana. Unalia, kuna shida gani? Amanda aliniuliza akionyesha kuwa na wasiwasi sana juu yangu. Nikamwangalia na kumjibu, niko sawa. Uko sawa kivipi? Au unaumwa jamani? Eti Faisal, una shida gani? Niambie shida nini? Umepatwa na nini? Mbona unalia sana? Eti unaumwa nimwite mama? Nilijikuta nikipata hasira sana na kumfokia Amanda. Hebu nitokee hapa. Hivi Amanda, unaniona mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Unamaanisha nini Faisal? Kwamba hujui hapa naongelea kuhusu nini au? Wacha nikupe faida sasa. Unataka kuniambia lini kuhusu uhusiano wako na kazi yako ya awali? Unaongelea kazi gani? Faisal, nina miaka 4 hapa nyumbani kwenu. Unaongelea kazi gani? Basi na kufikiria nikalopoka. Ya kuuza mwili wako. Hapo Amanda alishtuka sana na kwa sauti ya utulivu wa hali ya juu akazungumza. Nilikuja kwa ajili ya kukuamsha tu, usije ukachelewa mitihani yako, sawa? Kisha Amanda akatoka nje na kuniacha mimi nikiendelea kumshangaa. Maana reactions za Amanda zilionyesha wazi kuwa Azil aliniambia ukweli mtupu kuhusu Amanda. Kwa unyonge wa hali ya juu nikajiandaa na kwenda zangu chuoni. Sikuwa sawa kabisa, lakini nilihakikisha kuwa nafanya mtihani yangu vizuri kabisa. Hatimaye wiki 2 zilipita na nilimalizana na mitihani yangu yote, na kipindi chote hiko sikuwa nikimuongelesha Amanda. Yaani nilikuwa nikimpita tu kama simjui, na Amanda pia hakuonyesha kuwa na muda na mimi. Kwa upande wangu niliweka ukaribu sana na kaka Azil, na hii kuna namna ilimuumiza sana Amanda ambaye nilimpa matumaini makubwa sana kuwa mimi nitakuwa upande wake. Ila nyie, Amanda alikuwa akiumia sana, lakini hakuwa na namna zaidi ya kujikaza. Nilibadilika na kuamua kurudi kwenye tabia yangu ya mwanzo ya kumsumbua Amanda. Siku moja ikiwa ni majira ya asubuhi, siku hiyo mezani tulikuwa mimi, Azil na kaka Anwar. Mimi nikaanza, Amanda, unaweza kuniandalia juice maana sijisikii kunywa chai? Kwa utaratibu Amanda akajibu, hakuna shida, lakini nitatengeneza ya tikiti tu maana hakuna matunda mengine. Sawa. Basi Amanda wote akanyanyuka na kwenda kutengeneza juice. Baada ya muda akaniletea pale mezani, na kabla hajakaa chini Ozora akamwambia, unaweza kuniandalia mayai mawili? Yes, sure, alijibu Amanda wa watu na kurudi jikoni. Baada ya muda Amanda akarudi akiwa na mayai, na kabla hajakaa tena nikamwambia, nahitaji mayai pia ila ya kuchemsha. Sawa. Amanda wa watu hakuwa na nguvu ya kukataa, lakini tabia hii ilinishangaza sana kutoka kwa Amanda. Yaani Amanda ni binti ambaye hapendi kupelekeshwa kama hivyo, lakini sasa hivi kila anachoambiwa ni anasema sawa tu. Kabla Amanda hajaenda, kaka Anwar akamwambia, Amanda, hebu kaa chini ule. Amanda akageuka na kujibu, nachemsha tu mayai chap then nakuja kukaa. Nimesema kaa chini ule. Hivi vitu vilivyokuwepo hapa vinatosha sana, na kama mtu yeyote yule anataka kuongeza kitu atanyanyuka na kwenda kujiandalia mwenyewe. Hapa mimi na kaka Azil tukaangalia na kucheka sana. Yaani tulihakikisha kuwa Amanda anajisikia vibaya muda wote. Majira ya jioni mimi na Azil tukiwa tumekaa kwenye bembea tukizungumza mambo mawili matatu, ghafla Amanda akatoka nje akiwa na kutoka nje kabisa ya geti. Anaenda wapi huyu? Nilijiuliza. Basi mimi na kaka Azil tukatoka nje kwa ajili ya kwenda kumwangalia, lakini tukakuta Amanda ndio anaishiaishia na boda.
Majira ya kama saa 3 usiku hivi Amanda akarudi nyumbani na kukuta kila mtu akiwa chumbani kwake, lakini mimi nilikuwa chumbani kwa Azil maana ndio mshikaji wangu wa sasa. Moja kwa moja Amanda akaja chumbani kwa Azil na pasi na kusalimia wala kuomba akaniambia, "Faisal, toka nje, nataka kuzungumza na Azil." Nikanyanyua macho yangu na kumtazama Azil ambaye alinipa ishara ya kuwa niondoke. "Unataka nini? Umesha ni miss ndio?" Azil alimuuliza Amanda baada ya mimi kutoka nje pasi na kujua kuwa nilikuwa mlangoni nikisikiliza. "Sipo hapa kwa ajili ya utani Azil. Nahitaji msaada wako. Azil, binti yako ana hali mbaya sana na anahitaji damu." Nyie, jamani, yaani mimi ambaye nilikuwa nikisikiliza kwa kuibia, nilijikuta nikishtuka sana, pasi na kupoteza muda nikajikuta nimeingia ndani. Kitendo cha mimi kuingia ndani tu, ghafla kaka Azil akaniangalia na kunifokea. "Toka nje." Kutoka nje sio kweli aisee. Nataka kujua nini kinaendelea kati yenu nyinyi wawili. Nataka kuelewa, mara mtoto, mara hiki, mara kile. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Faisal, nimesema toka nje. Mbona huelewi? Kabla sijazungumza kitu, Amanda akazungumza kwa sauti ya kulia. Azil, jamani, huu sio muda wa kubishana sawa? Sio muda wa kupiga kelele. Sio muda wa kupiga kelele kama hivi. Ni muda wa kuokoa maisha ya binti yako. Azil, ni muda wa wewe kumsaidia binti yako. Please, nakuhitaji. Anakuhitaji pia. Niondolee upuuzi wako wewe. Mtoto? Mtoto gani? Eti unajitoa akili si ndio? Azil, please. Sina hata pesa ya kununua damu. Please. Nakuomba sana. Nakuomba nisaidie mimi. Najua unipendi, najua uniamini, lakini mtoto wako ana hali mbaya sana kwa sasa. Sema unataka msaada na sio kuniambia sijui mtoto wangu, sijui nani nani. Hivi unafikiri mimi ni mpumbavu sana, si ndio? Unafikiri mimi naweza kudanganyika kwa trick zako? Yaani kulala na mimi mara moja tu leo hii tayari na mtoto wangu? Woi, hapo nilishtuka sana. Yaani kaka Azil alishawahi kupita na Amanda. Kivipi yani? Walai hawa watu wana mambo mengi sana ambayo yamejificha na mimi sijui. Walai wanajua kunivuruga akili. Nini kinaendelea jamani? Hapo kila mtu alikuwa amechanganyikiwa, lakini Amanda alikuwa akilia sana. Yaani Amanda alikuwa akilia sana, ni wazi kwa mtoto wake alikuwa na hali mbaya sana. Muda huo huo tukasikia sauti ya baba ikizungumza nje ya mlango kaka Azil. Kuna nini humo ndani? Hapo kaka Azil akashtuka sana na kwa sauti ya chini akazungumza. Kila mtu kimya. Azil hakutaka kabisa babake ajue kitu gani kinaendelea, na kwa kuwa sikuwa nimefunga mlango kwa ndani, ghafla tu baba na mama wakaingia chumbani na kufuatiwa na kaka Anwar. Kuna nini hapa? Mama aliniuliza. Kwa upole na utulivu wa hali ya juu Azil akajibu, hata mimi sijui Amanda ana shida gani na mimi. Mama akamgeukia Amanda na kumuuliza, kuna shida gani? Kwa sauti ya kilio na kwekwe Amanda akaanza kuzungumza. Mtoto wangu mama, mtoto wangu ana hali mbaya sana. Shami wangu hali yake sio nzuri. Nimepigiwa simu leo mchana na kuambiwa kuwa binti yangu amegongwa na gari akiwa anatokea shule. Mama, nikatoka hapa mbio mbio mpaka hospitali. Mama, mwanangu ameumia sana mama. Mama, Shami wangu amepoteza damu nyingi sana. Mpaka sasa nimeshatumia akiba zangu zote kwa ajili ya matibabu yake, lakini bado tu. Kwa sasa mwanangu anahitaji damu. Hivyo nimekuja kumwomba Azira nisaidie. Nachanganyikiwa peke yangu mama. Kwa nini hujaja kwangu? Eti jamani, damu ngapi wanataka? Ni hospitali gani? Ingekuwa ni damu ya kununua basi ningekuja kwako mama, lakini kwa sasa wameniambia damu inayohitajika ni damu ambayo imeendana kabisa na yeye. Na mtu ambaye anaweza akamsaidia Shami ni Azir tu ambaye ni baba yake mzazi. Hey, jamani. Jamani jamani. Hey. Mama na baba pia walishtuka sana, maana mambo ni ya ghafla halafu ni mazito sana. Mama, usimsikilize huyu binti, ni kichaa. Kaka Azil alizungumza akijaribu kujitetea. Muda huo huo simu ya Amanda ikaita na akapokea na kuweka loudspeaker. Sauti ya mwanamke ya mtu mzima ikasikika ikisema, umeshaongea na baba yake? Eti Amanda, fanya haraka. Shami hali yake sio nzuri kabisa na sasa anapelekwa ICU mwanangu. Changamka. Muda huo Amanda akapiga goti chini na kushika miguu ya Azil na kuzungumza. Nakuomba, nakuomba, nakuomba Azil, msaidie Shami wangu. Baba akaona kuwa issue iko serious sana, kwa sauti yake nzito ya mamlaka kama baba akazungumza. Azil, jiandae tuende hospitali sasa hivi.
Aliambiwa Azil ajiandae, lakini ghafla mimi ndio nikaanza kujiandaa. Ukisikia kiherehere sasa ndio hiki. Kwa kweli hakuna mtu ambaye alikuwa anakubali kubaki nyumbani, hivyo sote tukaenda huko huko hospitalini. Pasi na kupoteza muda, Azil akapelekwa kwa daktari na kuanza kufanyiwa vipimo kadha kadhaa, na baada ya muda majibu yakatoka kuwa ni kweli damu ya Shami ambayo ni ya mtoto wa Amanda ilikuwa kaka Azil. Kwa upande wangu nilizidi kuishiwa nguvu huku nikijipa moyo kuwa sio mtoto wake. Kwa upande huo huo sio mimi tu ambaye nilikuwa nimechanganyikiwa, hata familia yangu yote ilikuwa imechanganyikiwa. Baada ya kama wiki mbili hivi kupita, Shami akawa yuko sawa kabisa na akachangamka kama watoto wengine. Moja kwa moja ikafanyika DNA ili kujua kama mtoto ni kweli kaka Azil. Jamani, ukisikia kitanda kizai haramu ndio hii sasa. Kwanza Shami alifanana kila kitu na kaka Azil, ila ni ubishi tu wa kaka yangu ndio ulipeleka kufanya DNA. Majibu yalipotoka tu mtoto alikuwa ni kaka Azil, yani ni 100%. Hii inawezekanaje? Aliuliza Azil huku akizunguka sebule nzima. Muda huo familia tukabaki tukimwangalia tu, maana kama mhusika anachanganyikiwa na sisi tutakuwaje? Azil, unachanganyikiwa na nini sasa baba? Mama alimuuliza Azil. Muda huo Amanda alikuwa amemkumbatia tu binti yake. Sijui kwa kweli, sijui, yani sielewi mama. Huyu binti nimekutana naye mara moja tu. Hapo baba yetu akajikuta akicheka na kumjibu. Azil, aliyekwambia mimba haiwezi kuingia kwa mara moja ni nani? Mbona unakuwa kama sio msomi mwanangu? Sijapanga kuwa baba. Bwana, mimi bado mdogo sana baba. Ona kama kaka Anwar yuko na kazi zake wala hana mtoto. Hayo tu sio muhimu kwa sasa. Nataka kujua wewe na Amanda mlikutana vipi? Aliuliza mama. Kabla mtu yeyote hajajibu kitu, Amanda kadakia. Alinipata nikiwa kazini, kwenye kazi yangu ya kujizalilisha na kuzalilika. Ukiwa unamaanisha nini? Mama alimuuliza, hakuwa ameelewa. Pale tulikuwa tunaelewa ni mimi na kaka Azil. Amanda akamwangalia kila mtu kisha akauliza, naweza nikasimulia kidogo? Ghafla kaka Azil akadakia, hakuna haja ya kusimulia, nitalea mtoto wangu. Ila kaka Azil ni kama kuna mambo anayaficha hivi. Yaani alikuwa hataki Amanda azungumze kitu kabisa. Amanda, zungumza. Baba alimpa nafasi Amanda, lakini Amanda akazungumza. Basi sitazungumza kitu. As long as Azil anachukua majukumu yake ya mtoto wangu, basi sina neno tena. Amanda alionekana kuwa ni mtu mwenye maumivu sana, lakini aliyeishi maisha yake kwa ajili ya binti yake tu. Basi kwa kuwa Amanda alikataa kabisa kuzungumza, kulikuwa hamna sababu ya kuendelea kumlazimisha. Kwa upande wangu kwa kweli nilibaki kuwa njia panda walai. Tayari nimeshaharibu kwa Amanda. Tayari Amanda ananichukia sana. Moyo wangu bado unadunda kwa jina la Amanda, lakini bado siwezi kuwa na Amanda kwa kuwa amezaa na kaka yangu jamani. Tangu hapo mtoto wa Amanda akaanza kukaa pale nyumbani kwetu, na kwa kuwa yeye ni familia na hakukuwa na mtoto wa kike, hivyo uwepo wa Shani ulikuwa ni zaidi ya furaha kwa mama na baba yetu. Shami akaanza kupewa mapenzi yote ambayo nilikuwa nikipatiwa, yani Shami yeye ndo alikuwa kama last born pale nyumbani. Siku moja ikiwa ni majira ya jioni, kaka Anwar alimuita Amanda na kuomba kuzungumza naye, lakini pia muda huo huo mimi nilikuwepo. Kuna shida gani? Aliuliza Amanda baada ya kuitwa na kaka Anwar, maana sio kawaida yake. Nataka tuzungumze kitu Amanda. Kitu gani? Ni kuhusiana na uhusiano wako na mdogo wangu Azil. Unajua history yenu imekuwa ikieleaelea tu, jambo ambayo linaleta ukakasi sana kwetu sisi. Naendelea kuona chuki iliyopo kati yako na Azil na sipendi kwa kitu kabisa. Natamani sana muishi kama wazazi wa binti yenu, na ikiwezekana hata mke na mume, na sio huu ujinga mnaofanya sasa. Nyinyi ni watu wazima sana. Amanda alikuwa akimsikiliza vizuri sana na kwa wakati huo, lakini pole pole machoni mwake akaanza kulengwa lengwa na machozi. Unafurahia haya maisha unayoishi na baba mtoto wako? Anwar alimuuliza Amanda. Sijui Anwar, maisha yangu yamekuwa kila kitu ni sawa tu. Kitu ambacho nashukuru kwa sasa ni kwamba Shami wangu tayari amepata familia yake. Ni matumaini yangu kuwa hata nikifa leo, nikianguka sasa hivi, Shami wangu atakuwa salama kabisa kwenye mikono yenu. Amanda akizungumza kama mtu ambaye ameshapoteza matumaini kabisa.
Yaani Amanda maisha yake yalikuwa kwa ajili ya mtoto wake na sio kitu kingine. Kaka Anwar bwana ni mtu ambaye anajua sana kumsoma mtu, hivyo akamsogelea Amanda na kumkumbatia kwa nguvu sana, huku akimpapasa mgongoni mwake ikiwa ni moja ya huduma ya kupunguza maumivu makali. Sisi tupo kwa ajili yako Amanda, kaka alimwambia Amanda. Kwa upande wangu kwa kweli nilishindwa kuendelea kumwangalia Amanda akilia kama hivi, na haraka nikanyanyuka na kutoka eneo hilo na kwenda kulilia pembeni kwa kweli. I say, mambo ya malove haya yananiliza leo. Baada ya muda Amanda alitulia na mimi niliweza kurudi, kisha Amanda akaanza kusimulia. Mimi na Ozar tulikutana miaka 6 nyuma, huku ilikuwa katikati ya mwaka. Nakumbuka kipindi hiko nilikuwa kidato cha 6. Elimu yangu ilikuwa ni ya shida sana kutokana na kuwa na maisha magumu sana nyumbani kwetu. Nilikuwa nikisoma kwa juhudi sana huku nikipata support kutoka kwa baba na mama yangu. Amanda alitulia kidogo kisha akafuta machozi yake na kuendelea. Ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai ukawa kwenye maisha yangu. Ghafla baba yangu alianza kuumwa sana tena sana, na baada ya vipimo alionekana kuwa ana damu kidogo kwenye ubongo wake na alihitaji upasuaji wa haraka sana. Kipindi chote hiko baba ndio alikuwa ni kila kitu kwetu. Baba ndio alikuwa mshika usukani wa familia. Nikaacha hata kwenda shule maana 200 200 za nauli zilinishinda. Nilikuja kupata msaada kwa rafiki yangu ambaye aliniunganisha na kikundi cha wadada wa mjini katika kuuza miili. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Nilikuwa sina amani na hiyo kazi, lakini nilifanya kwa ajili ya baba yangu. Siku yangu ya kwanza haikuwa nzuri kwani sikupata hata mteja mmoja. Jamani, yani nacheka kama mazuri, lakini hili ni uma sana. Ukizingatia nilikuwa nahitaji pesa sana. Siku yangu ya pili ndio nilikutana na Azar. Yaani Azar alikuja kukununua? Nyie, niliuliza kwa mshangao wa hali ya juu, maana kaka Azar ni mtu ambaye anaheshima sana na wanawake na inawezekana aje anaenda kununua mdada poa. Sio hivyo Faisal. Azar alikuja na rafiki zake ambao pale wanajulikana sana, maana sehemu hiyo nyumba zipo nyingi sana hapo. Wote walienda vyumbani wao na wanaume zao, isipokuwa mimi na Azar ambao tulibaki tukishangana tu na kama hatuna akili nzuri vile. Kwa upande wangu nikajiambia kuwa kama sitochangamka basi nitarudi nyumbani patupu kama siku ya kwanza. Hapo nikaamua kujitoa akili na kuanza kumfanyia Azar anitamani na apagae na mimi. Nisiwe muongo, Azar ni zaidi ya mwanaume mwenye msimamo. Nilitumia muda mwingi sana kumshawishi, ndipo akaamua kujibu mashambulizi, tukakutana pasi na kutumia kinga, na nilikuwa kwenye siku zangu za hatari. Hapo kaka Anwar akashusha pumzi ndefu sana na kubaki kumshangaa Amanda. Hapo mimi nikadakia. Nao naelewa kwa nini kaka Azar anachukia sana na kudharau sana. Azar anaamini kuwa wewe ulikuwa kikazi zaidi, yani anaamini wewe ni mzoefu kwenye hiyo kazi. Ya, hivyo siwezi kumlaumu sana Azal. Japo mimi ndo nilimuingiza Azal mtegoni, lakini aliniachia kiasi cha 150,000 kisha akaondoka pasi na kusubiria rafiki zake. Kwa upande wangu na mimi nikaondoka na kuwahi hospitalini kwa ajili ya kupunguza madeni ya pale hospitali, lakini ile nafika tu nilikuta maiti baba yangu ikitolewa kwenye chumba cha wagonjwa na kupelekwa monchwari. Hapo Amanda akajikuta akifungulia kilio kwa mara nyingine. Jamani, pole sana, nilimwambia huku nikimkumbatia kwa nguvu. Imagine, baada ya kujizalisha kote huko, hata pesa niliyopata haikusaidia maisha baba yangu. Bado nikabaki na mimba ambayo sikuwa najua jina la baba zaidi, nilikalili sura tu. Niliamini kuwa mwanangu hana baba tena. Alizungumza Amanda kwa kilio cha kwikwi huku akiwa amenikumbatia kwa nguvu sana. Sijui hata kaka Azila alitokea wapi jamani. Moja kwa moja akaja na kumtoa Amanda kwenye kumbato langu na kumsukuma pembeni tena kwa nguvu sana. Kwa sauti ya hasira kaka Azila akamuuliza Amanda, Ndio unataka kumlaghai na mdogo wangu, si ndio? Hapo sasa ndo nilielewa chuki iliyopo kati ya hawa watu wawili. Amanda akiwa akimchukia kaka Azil, bali Azil ndo alikuwa na chuki juu ya Amanda kutokana na mambo yaliyotokea huko nyuma. Anwar akamshika Azil na kwenda naye ndani, nami nikabaki nikimtuliza Amanda ambaye alikuwa akilia tu. Ila sasa hivi nyumba yetu kila siku iko na new drama. Yaani ni drama juu ya drama kudadeki. Kwa upande wangu nikabaki na maumivu ya kumkosa Amanda kwenye maisha yangu, maana haikuwa rahisi kwa mimi kuwa tena na Amanda baada ya kila kitu kinachoendelea. Hivyo nilibaki kula kwa macho tu. Baada ya siku tatu kupita, siku hiyo ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Shami, yani mtoto wa Azil na Amanda. Mama na baba wakaandaa sherehe kadogo kabisa ambako ilikuwa ni ndugu tu, lakini pia na mama mzazi wa Amanda, maana ni siku ya mjukuu wake. Siku hiyo pia kaka Anwar alikuja na mwanamke wake kwa mara ya kwanza akamtambulisha. Walai shemeji yangu alikuwa na mrembo sana. Shemeji yangu anaitwa Munira. Ni msichana fulani hivi mchangamfu sana, yani muda wote alikuwa na vibe la kutosha. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana jamani. Amanda alikuwa busy na kumwangalia binti yake ambaye alikuwa akitabasamu sana sana. Macho yangu yote yalikuwa kwa Amanda, bado moyo wangu ulikuwa na hisia kali sana juu yake. Baada ya kila kitu, ghafla Azil akamsogelea Amanda na kusimama mbele yake akiwa na macho ya huruma sana. Yaani hapo ndipo nilianza kuona uhalisia wa kakaangu Azil. Yaani huyu Azil wa sasa hivi ndio yule ambaye wa miaka 5 iliyopita. Kwa sauti ya utulivu kaka Azil akasema, I'm sorry. Jamani nyie, mnajua raha ya kuomba msamaha mbele ya kila mtu? Mnajua raha ya kuomba msamaha kwa sauti inayomaanisha? Yaani sauti ya msamaha kutoka kwa Azil ilikuwa ikimaanisha kabisa, na kila mtu alielewa hali hiyo. Amanda wa watu akashindwa hata kuvumilia, akamkumbatia kaka kwa nguvu sana na kumwambia, asante Azir, asante sana Azir. Nyie hawa watu mbona kama wanaenda kupendana hivi? Si ndio wao wazazi tu jamani? Haya mambo ya kukumbatiana yamefuata nini sasa hapa? Ui, Mungu wangu, yani moyo unaniuma kuliko maelezo. Basi sherehe iliisha pale na kisha kila mtu akatawanyika. Siku hiyo kaka Anwar akalala na pisi yake, yani Munira. Kwa upande wangu nilikosa usingizi kabisa. Nilinyanyuka kutoka kwenye kitanda changu na kwenda moja kwa moja kwenye dirisha langu ili niweze kuangalia mazingira ya nje. Jamani, yani bora hata nisingeenda hapo dirishani maana kitendo cha kuangalia tu nje nilikutana na kaka Azir akiwa na Amanda kwenye mabembea na walikuwa wakikiss. Kwa haraka nikafunga dirisha langu na kurudi kitandani kwangu chap. Hili gundu jamani, au sio Amanda? Nilijiuliza kimoyomoyo. Ila inawezekanaje jamani? Yaani ghafla tu ndio wewe in love kiasi hicho? Si ungejipana hata muda. Niliendelea kujiuliza maswali ambayo sikuwa na majibu nayo. Kwa mwendo wa polepole nikasogea tena dirishani ili kuhakikisha kuwa nilichokiona ni sahihi au ni mimi tu na imagination zangu. Kwa uoga nikafungua dirisha. Jamani, wanatoma sana hawa watu. Uwi, ni wao jamani, sijakosea, Amanda huyu. Haraka nikatoka dirishani. Walai moyo ulikuwa ukidunda sana. Basi na kufikiria mara mbili mbili nikachukua kiatu changu na kwenda nacho dirishani. Basi na kufikiria nikachukua kiatu changu na kwenda nacho dirishani. Na muda huo huo nikarusha nje. Sijui shabaha nilitoa wapi, kiatu kilienda moja kwa moja na kilikitoa kichwani kwa kaka Azil. Chap, nikafunga dirisha langu. Yaani watu mnapendana kwenye penzi langu kweli jamani? Ila Amanda na Uzuri wameniweza kwa kweli. Yaani sina hata nguvu walai. Kitendo cha kufungua macho yangu tu nikajikuta nikipiga kelele moja matata sana baada ya kutana uso kwa uso na Azir ambaye alikuwa ananiangalia muda wote huo ambao nilikuwa nimelala. Ndio nini sasa? Nilimuuliza huku nikimsukuma atoke mbele yangu. Kwa sauti yake nzito ya asubuhi akaniuliza, kwa nini jana umenipiga na kiatu? He, nani? Mimi? Kama kawaida yangu tabia ya kuuliza kitu mara mbili mbili.
Yaani ni mimi naongeleshwa halafu nauliza nani mimi? Unajua jana umeniharibia sana mpaka mke wangu akaona aibu akaondoka. Majirani, hebu njooni mnisaidie huku. Mbona ameanza kumwita mke? Kwa mshangao wa hali ya juu nikamuuliza. Mke wako? Ndiyo mke wangu. Ni nani kwani? Na kwa nini umemuingiza ndani usiku? Nilimuuliza huku nikijifanya kuwa sijui kama ni Amanda. Nani mwingine zaidi ya mama wa princess wangu? Amanda au? Nilimuuliza. Nani mwingine zaidi yake? Yaani uliharibu kila kitu. Mwenzio nilikuwa nataka nipige sound mara moja mbili tatu nipate chochote kitu. Nilimwangalia Azir kwa muda kisha nikazungumza kimoyomoyo. Lione hili nalo. Ngongo ngongo ngongo. Si ulikuwa umpendi wewe? Sema Amanda chombo. Alizungumza Azir na kubaki akiniangalia mimi. Hebu toka nje na wewe. Nilijikuta nikimfokea tu maana ni kama alikuwa akiniumiza moyo wangu. Azir alielewa kuwa ni kiasi gani nilikuwa nampenda sana Amanda, hivyo akanikumbatia kwa nguvu na sikuacha kulia kwani nilikuwa na maumivu makali sana. Baada ya hapo mimi na kaka yangu tukazungumza mambo mawili matatu, kisha tukatoka na kwenda sebleni kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Siku hiyo pia familia yote ilikuwepo nyumbani na mezani kulikuwa na zagazaga kama zote. Mimi sasa mzee wa kupenda juice, moja kwa moja nikaenda jikoni na kumwomba Amanda aweze kuniandalia juice. Kabla sijaingia jikoni niliweza kumsikia Munira akimwambia Amanda maneno ambayo sikuwa nimeyapenda hata kidogo. Muonekano wako unaonyesha wazi kuwa nyumbani kwenu hakuna pesa. Umemlaghai kila mtu. Umemlaghai kitu gani Azir mpaka kazaa na wewe? Kabla mai wangu Amanda hajajibu, mimi nikaingia na kujibu. Kwa sababu anapendwa sana kwenye hii nyumba na hakuna mkwe anaweza kufunika nafasi ya Amanda kwenye hii nyumba. Nilijibu nikiwa nimepanic kabisa, jambo ambalo lilimshangaza sana Amanda. Ah, Faisal, najua umefuata juisi, alizungumza Amanda akitaka kupotezea ile mada ambayo nilikuta. Ya, lakini nataka kujua ni mada gani ya uzalishaji ambayo inazungumzika hapa. Faisal bwana, ni story tu za wanawake. Juisi yako iko tayari kwenye friji, nishakuandalia. Nikasogelea friji na kutoa juisi yangu. Kabla ya kuondoka nikamwambia Munira, chunga mdomo wako. Munira alibaki akinishangaa tu, hakuwa hata na jibu la kunipa. Maisha yaliendelea kusonga na kwa upande wangu nikaanza kujifunza kuishi pasi na Amanda. Yaani nijitahidi kufuta hisia zote nilizonazo juu ya Amanda, na naweza kusema kuwa kwa namna moja niliweza, na Amanda akawa ni best friend wangu wa kufa na kuzikana. Jana umelala saa ngapi? Amanda aliniuliza baada ya kunikuta nikisinzia kwenye meza ya kujisomea. Nilimwangalia na kumjibu, nani amelala? Yaani, jana ilikuwa ni kukesha tu. Nina imani Shami yuko shuleni atakuwa anasinzia tu, maana amepata usingizi saa 11 alfajiri. Huyu mtoto jamani. Maisha yangu iko hivi. Sasa hivi Shani, yani mtoto wa Amanda, ananipenda sana. Na mule ndani ananiona mimi ndio mtoto mwenzie. Hivyo muda mwingi huwa anakaa na mimi na majira ya usiku, na akilala tu ndio nampeleka chumbani kwake. Sasa usiku uliopita hasikulala kabisa kutokana na fujo za Shami. Mimi na Amanda tukiwa tunaendelea kupiga domo, ghafla tukasikia kelele ya ugomvi kati ya Munira na mwanaume wake ambaye ni kaka Anwar. Muda huo Munira alikuwa na begi lake akitaka kuondoka. Munira, usifanye hivyo mpenzi wangu, kaka Anwar aliendelea kumtuliza Munira. Siwezi, siwezi, nasema siwezi Anwar. Nimeshachoka, kila siku nakwambia Amanda ananifanyia visa. Una kazi ya kumtetea tu. Haya, muoe, muoe kama unaona ndugu yako anafaidi sana, alizungumza Munira huku macho yake ya hasira yakiwa kwa Amanda. Amanda kauliza, unaongelea nini? Unaongelea kuhusu nini? Munira akamwangalia Amanda kwa macho ya dharau sana na kisha akamuuliza, kwani hujui naongelea nini hapa eh? Sijui hata nimekosea nini. Eti tangu mimi nimeingia humu ndani kila siku unanidharau na kunipatia maneno ya kejeli. Amanda alionekana kushangazwa na habari hizo, maana ni kama mpya kwake na ni wazi kuwa alikuwa akisingiziwa.
Amanda bwana ni msichana ambaye huwa anajiepusha sana na drama za hapa na pale. Hivyo akaamua tu kuomba radhi ingawa kuwa anajua kosa lake, na kwa namna moja au nyingine akafanikisha kumaliza ugomvi huo wapenzi hao wakarudi chumbani kwao. Umemfanya nini huyo? Nilimuuliza Amanda. Nimfanye nini? Hapa nilipo hata sijui anaongelea nini. Kikubwa ugomvi umeisha na hiko ndiko kitu cha muhimu. Huyu msichana na moyo korosho walai, kinaonekana tu ni kikorofi. Muda huo huo kaka Azira kaingia ndani na ni wazi kuwa alikuwa ametoka asubuhi sana na muda huo ndio alikuwa anarudi. Moja kwa moja Azira akamsogelea Amanda na kumtupia kiss la mdomoni. Kamoyo kangu jamani, kamoyo kangu kanafanya pa. Toba roho yangu mie. Yaani sija move on. Hivi nilikuwa najidanganya kuwa nime move on au mbona moyo umeshtuka shtuka kweli jamani kwenye mapenzi ya watu? Jamani niko ndani. Mimi niko ndani hapa jamani. Nilizungumza na kunyanyua daftari zangu na kwa mwendo haraka nikaenda zangu chumbani kwangu ili kuepusha maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata baada ya kumwona Azil na Amanda. Kila siku zilivyozidi kwenda ndio mapenzi kati ya Azil na Amanda yalizidi kupamba moto. Yaani ili penzi limepaliliwa na uwepo wa mtoto, halafu watu wakaamua kupendana mazima. Yaani wanapendana mpaka shetani akiwaona anatabasamu badala ya kuchukia. Kwa upande wa penzi la kaka Anwar bwana, mambo yalikuwa si mambo. Kila siku ni shtaka jipya, yani Munira alikuwa ni mtu wa kulalamika kila siku. Na kila siku Munira aliigiza kuonewa na Amanda. Ngoja kwanza niwape kastori kafupi kuhusiana na huyu Munira. Munira bwana ni binti mmoja ambaye ajui shida, amezaliwa kwenye familia ambayo inajiweza kwa kila idara. Amezaliwa kwenye familia ambayo baba anamlipa mtoto wake kila mwisho wa mwezi. Ila sijui kwa nini sikuzaliwa kwenye familia ya kina Munira jamani. Yaani ningeenjoy sana sana. Munira ni binti ambaye hajui hata kukata kitunguu. Kitu ambacho anaweza yeye ni kusuuza vyombo ambavyo vimeshaoshwa. Huyu sio mtu wa kuoa kabisa. Sasa shida inakuja ni ya kwamba hapa kaka Anwar amemkabidhisha Munira kwa Amanda ili aweze kumfundisha baadhi ya mambo. Na kaka yangu alifanya yote haya kwa kuwa anampenda sana Munira, lakini pia yuko kwenye process ya kumuoa kabisa. Ukirudi kwa Amanda sasa, ni binti ambaye amepitia kila aina ya maisha magumu na anajua kila rangi ya mahangaiko ya huku na huku. Kwa pale nyumbani naweza kusema jina la Amanda ndio lilishika nafasi. Kila mtu alikuwa akimuita Amanda maana kazi nyingi ilikuwa akifanya yeye. Ukiachana na Amanda kuwa mkwe mtarajiwa wa familia hiyo, lakini aliwahi kuwa dada wa kazi na hata sasa anafanya kazi na analipwa kama kawaida. Siku moja Amanda na Munira wakiwa jikoni wanaendelea na mapishi. Wakati huo Munira aliendelea na kujifunza mapishi. Ghafla Munira akatoka akiwa na hasira sana na kuzungumza. Nimechoka sasa, siwezi kuendelea kukaa humu ndani. Anwar, nirudishe nyumbani kwetu. Muda huo huo mimi kaka Anwar na Azil tulikuwa tukicheza zetu PS, yani ghafla tu hali ya hewa ikabadilika. Na muda huo huo Amanda naye akaja na kwa sauti ya utulivu akamuuliza Anwar, kwa hiyo shemeji, unanitangazia kwa kila mtu kuwa nilikuwa najiuza? Haya mbona makubwa tena? Kaka Anwar tangu lini akawa na tabia ya ovyo au huyu Amanda naye amevurugwa? Unaongea kuhusu nini? Anwar alimuuliza Amanda, na ni wazi kuwa Anwar hakuwa anaelewa Amanda alikuwa akiongelea kitu gani. Anwar, ni kweli ulikosa stori za kupiga wewe na huyu mwanamke wako mpaka ukaniweka mimi kikaangio na kuanza kuniongelea? Aliuliza Amanda huku akionyesha kuumizwa sana na swala hiyo. Kaka Anwar akamgeukia Munira na kumuuliza, ni puuzi gani umemwambia Amanda? Sijamwambia kitu, alijibu Munira tena akiwa mkavu kabisa, yani kana kwamba hakuwa anajua ni kitu gani kinaulizwa. Munira amekwambia kitu gani Amanda? Yani kabla sijabadilika muda huu naomba uzungumze. Hapo Munira akasogea mbali kidogo na Anwar kisha akazungumza. Kwani nimeongea uongo au? Kwani yeye hakumpata mtoto wake akiwa anajiuza? Mbona unataka nionekane kwamba nayakuza mambo wakati mambo yote haya yapo hadharani? Jamani, wewe hizi habari umetoa wapi? Na ni maneno gani ulikuwa ukimwambia Amanda mpaka mwenzio analia kiasi hiki?
Anwar alimuuliza mwanamke wake ambaye ni Munira, na wakati huo walai Amanda alikuwa akilia sana, yani sana, na Azir hakuwa mbali katika kumtuliza mwanamke wake. Kwa upande wangu nilibaki nikiwaangalia tu huku nikijitahidi kuepuka kuingilia mambo ya watu wenye wapenzi wao, wakati mimi niko zangu single singular singwengwe. Yani hapa tunaangalia tu. Sijui Munira ni mwanamke wa aina gani, lakini pasi na kuwa naibu akazungumza. Hata sio big deal kama hivyo jamani. Huyo Amanda wenu anapenda tu hizi attention. Yaani hizi attention imemzoesha sana. Mimi nilikuwa zangu tu live TikTok na nilikuwa nikipiga story na followers wangu. Sasa katika kuchangamsha story nikaamua kuwapa story ya Amanda, lakini kwa ajili ya kunogesha tu story nikaonyesha muhusika mwenyewe. Sasa hapo kuna ubaya gani jamani? Ui. Ui jamani. He. Nilisema kuwa sitaki kuingilia huu ugomvi, lakini hapana. Yaani niliamua kuingilia, na sio kuingilia tu, bali niliununua kabisa na pasi na kufikiria mara mbili mbili, nikamwasha Munira kibao kimoja cha shavu. Hapo kaka Azil chapa akaja kunishika na kuniambia, nenda ndani. Ah, sikuwa na budi ya kwenda chumbani kwangu, maana huyu msichana naweza nikampiga mfululizo. Hizi habari za Amanda wewe umezitoa wapi? Anwar alimuuliza akionyesha wazi kuwa sio yeye ambaye alimwambia Amanda. Munira, umetoa wapi taarifa za Amanda? Anwar alimuuliza tena Munira, na kwa safari kwa hasira ya Anwar ilikuwa ni juu sana kuliko mwanzo. Nimetoa kwenye diary yako ya kumbukumbu, alijibu Munira huku akionyesha kuwa na wasiwasi sana, maana kaka Anwar alikuwa amevimba kwa hasira. Amanda, hebu nenda ndani mama, alizungumza Azil, na Amanda akafanya kama alivyoambiwa na mai wake. Anwar, huu sio muda wa kuwa na hasira, please. Zungumza na Munira taratibu, Azil alimwambia Anwar ambaye kwa wakati huo alikuwa na hasira ya hali ya juu. Unajua nini Azil? Huyu sio mwanamke kabisa, kabisa. Nimekuwa nikijitahidi sana kumfanya Munira kuwa mwanamke ambaye anaheshimika na kujiheshimu, lakini wapi? Nimeshindwa, nimechoka. Nimechoka kumfichia makosa yake na kila siku ikiwa yeye hawezi kuficha aibu za watu wengine. Jamani, babe, I'm sorry. Sikujua kama itakuwa ni big deal kiasi hiki, alizungumza Munira huku akijaribu kumshika kaka Anwar. Munira, usiniguse. Yaani hebu kaa mbali. Kaa mbali na mimi, natoka mbele ya macho yangu, alifoka kaka Anwar. Ah, kaka taratibu bwana, Ozil aliendelea kujitahidi kumtuliza. Huyu nimevumilia, nimechoka Azir. Kitu usichokijua ni kwamba hata zile video za faragha ambazo Faisal amekuwa akitishiwa nazo mwaka juzi, tunahangaika ni Munira ndo alisambaza baada ya kuzikuta kwenye laptop yangu. What? Ilikuwa ni sauti ya baba ambaye alikuwa ndo kwanza anafika nyumbani. Hapo sebuleni nikawa nipata shika nguo kuchanika walai. Wazazi wangu walichukia sana. Kwanza kila mtu ndio alijua kuwa Munira na kaka Anwar ni wapenzi wa miaka mingi sana, ila mwaka huu ndio wamekuwa serious na mahusiano yao na walikuwa tayari kuanza maisha ya pamoja, yani kujenga familia. Nahisi nimewacha nyuma kidogo kutokana na habari ya kwangu ya connection. Kwa kweli iko hivi. Miaka mitatu nyuma, Faisal mimi bwana, nikiwa nipo kidato cha 5, nilikuwa na mahusiano na binti fulani hivi ambaye alikuwa na maisha duni sana. Binti huyo nilimpenda kuliko kitu chochote. Faisal mimi nilijikaza tu kumhudumia kama nimemzaa mimi. Sasa binti huyo alipokuja kugundua kuwa kwetu kuna pesa ipo, akaamua kunichezea mchezo mchafu ili aweze kupata pesa kwangu. Kila alipokuwa akikutana na mimi, alihakikisha kuwa anarekodi kila kitu na kuficha sura yake tu. Mwisho wa siku akawa ananitishia mimi kupitia video hizo, na video zote nilikuwa nikimpa kaka Anwar ambaye kuweza kudhibiti asije kuziachia. Lakini sasa cha ajabu, mtu ambaye alikuja kunitishia nazo wala hakupost. Akaja kuposti huyu Munira mpenzi wa kaka yangu. Kwa kweli mwaka huo ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu. Katika kipindi chote hiko Amanda alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu. Amanda alinisimamia mimi, utadhani ni yeye ndio amenizaa mimi. Walai huyu msichana ana nafasi yake kubwa sana kwenye moyo wangu. Haya basi, kaombea kadogo kapite, tuendelee na simulizi. Tuendelee sasa. Kwa upande wa wazazi wangu wala hawakuwa na muda wa kuendelea kumsikiliza Munira na kilio chake zaidi, wakamchukua Munira na kumpeleka nyumbani kwao na kumkabidhisha kwa wazazi wake na kwamba kila kitu kuhusu yeye na kaka Anwar kimefikia mwisho.
Ila mapenzi yanauma nyie. Yaani Anwar hakuwa sawa kabisa. Imagine kuachana na mpenzi wako ambaye mmedumu kwenye uchumba kwa miaka kadhaa, halafu inakaribia ndoa ndio mambo yanaharibika kama hivyo. Kwa upande wa mambo ya social media sasa, habari kubwa ilikuwa ni Amanda na kazi yake kujiuza mpaka kuzaa na mteja wake ambaye ni kaka Azir. Yaani ilikuwa ni habari moto moto huko mtandaoni. Kama ujuavyo bwana, habari za mtandaoni zinaanzaga kwa muda, kisha mambo yanaisha na kila mtu anasahau na kuendelea na maisha zake. Basi mambo hayo pia yakawa hivyo hivyo. Hatimaye mwaka ukapita na miezi yake kadhaa. Kipindi hiko hata mimi nilikuwa tayari nimeshamaliza chuo na nilikuwa tu nyumbani. Kwa mwaka huu mwingine bwana, mambo yalibadilika kidogo, kwani Amanda hakuwa tena kijakazi wa nyumbani kwetu, kwani alikuwa ni mke halali kabisa kwa kakaangu Azir. Azir baada ya kupata mtoto, ndoa yao ilikuwa ni simple sana ya Kiislamu. Lakini pia kwa kipindi hiko Amanda na kaka waliondoka kabisa na kwenda kuishi kwenye sehemu yao nyingine. Mimi kama Luba nikaamua kuwafuata bwana. Yaani nilitoka nyumbani kwetu na kwenda kuishi kwa Amanda na kaka Azir, lakini pia na binti yao mrembo ambaye ni Shami. Kwa kipindi hiko bwana, ni kama vile Azir alikuwa na maisha mazuri sana, kwani alipata kazi nzuri sana, kazi ambayo ilikuwa ikimpatia pesa ndefu sana kwa mwezi na kumfanya kaka yangu kuishi maisha ya luxury na mke wake. Faisal. Faisal. We Faisal. Ilikuwa ni sauti ya Amanda ambaye alikuwa akiniamsha kwa kuniita jina langu, lakini pia kunitikisa ili niweze kuamka pale nilipokuwa nimelala. Kwa uchovu wa hali ya juu nikafungua macho yangu na kumwangalia Amanda. Ah, shemeji jamani, umeanza. Aya, unataka nini? Nilimuuliza kwa sauti ya usingizi. Kaka yako yuko njiani anarudi, fanya haraka ukaoge na ukanukie vizuri, asije kukuta una nuka hiyo mipombe yako hapo. Kusikia kuwa kaka anarudi, haraka nikanyanyuka na kwenda bafuni kuoga. Ah, watu wangu wa nguvu, iko hivi. Kaka yangu bwana alikuwa amesafiri kikazi, ndo alikuwa akirudi. Kwa upande wangu bwana, nilikuwa nanuka pombe baada ya kuhudhuria kwenye party za watu huko, alafu nikaingia kwenye kunywa pombe ambazo sikuwa nimezizoea hata kidogo, na kusababisha nirudishwe nyumbani mchana kabisa kabla hata keki haijakatwa. Yaani nilikuwa mwi hata sijitambui, ila niliposikia tu kuwa kaka anarudi, we pombe ikakata. Nilioga zangu na baada ya hapo nikaingia chumbani kwangu na kuweza kujiweka sawa, kisha nikatoka nje na kumkuta kaka Azir ndio kwanza anaingia nyumbani kwake. Ah, bro. Nilimsalimia kaka Azir huku nikiwa mbali naye kidogo, maana kinywa changu bado kilikuwa kikitoa harufu ya pombe, hivyo nisije nikaumbuka mbele ya kaka yangu. Basi salamu za hapa na pale ziliendelea, na baada ya muda kaka na Amanda wakabeba mabegi yao na kuanza kuingia chumbani kwao. Lakini kabla hawajaingia chumbani kwao, Shami akaropoka. Baba, leo umenichekesha ulivyoanguka pale chini. Po! Alafu ukawa unanukia pombe. Toba toba roho yangu mie, huyu mtoto mbona kama analopoka sana jamani. Kaka Azir akigeuka nyuma na kuniuliza, pombe? Weka moyo wangu kaanza pa. Yaani ilianza kwenda kasi, maana Azir hataki kabisa mambo ya pombe nyumbani kwake. Muda huo huo Amanda kwa sauti ya mahaba kabisa kazungumza. Nimekumisi sana mme wangu, please twende ndani. Ah, walai nilishukuru haya mahaba ya Amanda kwa kaka yangu, la sivyo ningekomwa mbwa mimi. Basi wapenda nao hao wakaingia chumbani kwao, na baada ya muda kadhaa ikasikika milio fu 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 ambayo iliniumiza sana mimi ambaye nilikuwa single kwa takriban 4 years. Yaani inamaanisha miaka 4 nyuma huko. Miaka yote hiyo nikakutana na mwanamke yote yule tena, baada ya kumkosa Amanda ndio kabisa nikasema mimi na mapenzi basi. Siku iliyofuata kama kawaida niliamka mapema sana na kuanza kumsaidia shemeji yangu shughuli za usafi wa hapa na pale. Jambo jema ni kwamba Amanda wangu bwana ni mwanamke ambaye hajibatiki sehemu moja. Ni mwanamke ambaye anajituma sana, hivyo nilivyoamka nilikuta mambo mengi sana akiwa ameshaweka sawa. Siku hiyo bwana, mimi na Amanda wangu tukaingia jikoni na kuanza kuandaa chapati za kusukuma. Kwa upande wangu mimi nilikuwa kama kibwagizo tu. Yaani nilikuwa ni mtu wa kutumwa, nipe hiyo, nipe hiyo. Haya, sawa, maana sikuwa nikijua chochote kile Kuhusiana na upikaji wa chapati. Tukiwa tunaendelea na zoezi hilo, ghafla Azira akaja na moja kwa moja na kwenda kumkumbatia Amanda kwa nyuma na kumkiss kwenye shavu lake. Umeamkaje babe? Amanda alimuuliza Azira. Salama kabisa, ila nimeamka nikiwa nataja jina lako sana. Kabla Amanda hajajibu, Azira akaniuliza, hivi Faisal, ni lazima kila sehemu aliyokuwepo mke wangu na wewe uwepo? Maana kila kona upo jamani. Ila kakaangu jamani, yani ananionea wivu hadi mimi mdogo wake. Alikuwa ananisaidia tu, alijibu Amanda. Wewe tena kwa kumtetea Faisal. Wewe dawa yako ni moja tu Faisal, upate mke basi tuone kama utakuwa naye karibu kiasi hiki. Ila nyie, kama kweli nitakuja kupata mke basi nipate mke kama shemeji Amanda walai. Lifestyle yake yeye na kaka yangu ndio ilinitamanisha zaidi. Tena hapo ndio nimekumbuka ise. Alizungumza shemeji Amanda na kunigeukia mimi. Ah, Faisal, kuanzia kesho kutakuwa na wageni hapa. Ni marafiki zangu mimi hapa wawili. Mmoja atalala siku moja na kuondoka, lakini huyo mwingine tutakaa naye kwa muda hapa nyumbani. Yule ambaye nienda kwenye msiba wa wazazi wake wale waliofariki pamoja kwa ajili ya moto. Ah, sawa, sawa Amanda. Ah, sawa sawa Amanda. Kaka kaniangalia na kuniuliza, huwezi kumuita shemeji kwani? Jina rahisi kwangu kumuita ni wife tu, lakini shemeji hapana. Nilijibu ikiwa ni sehemu ya utani. Ah, jamani mai zangu, hata nikioa naomba nibaki tu na kaka Azal, maana da wananifanya kama mimi ndio mtoto wao wa kwanza. Wazazi wangu wameshanipigia sana kelele ili niweze kurudi nyumbani, lakini wapi? Yaani kurudi nyumbani kwetu, ni uongo. Nitabaki ni kaka yangu tu huko huko. Lakini pia nikirudi nyumbani nitakuwa mpweke sana, maana hata kaka Anwar hayupo. Ameshahamishwa kikazi, yuko zake Dodoma. Hatimaye siku ya wageni kuja pale nyumbani ilifika, na baada ya muda kweli wageni walifika, na mimi ndio nilienda kuwafungulia geti. Uwi. Kitendo cha kufungua tu mlango nikakutana uso kwa uso na pisi kali hatari. Yaani pisi fulani hivi. Nilishindwa hata kuambia karibuni zaidi, nilijikuta nikibaki tu nikigugumia na kuangalia huku nikitabasamu tu. Mambo, mmoja kati ya wasichana hao alinisalimia. Kwa mara nyingine tena wakaamua kunimaliza na sauti zao sasa, na nilishindwa kuitikia salamu, nikabaki kuendelea tu nikiwatumbulia macho, ila huu utakuwa ni upwilu wa rai. Shoga yangu huyu bubu halafu kiziwi pia, alizungumza mdada mwingine ambaye hakuwa amenisalimia. Msichana ambaye alinisalimia mwanzo akaniangalia na kuniuliza, wenyewe wapo? Hapo ndio nikashindwa kuitikia kwa mdomo, nikajikuta nikijibu kwa kutikisa kichwa kama ishara ya kusema ndio. Amanda naye jamani, kwa hiyo huyu bubu ndio mlinzi? Kazi ipo shoga yangu, alizungumza yule msichana mwingine kisha akaingia ndani. Mkaka mzuri lakini bubu jamani. Twende ndani shoga yangu. Msichana ambaye alinisalimia alionekana kuwa msichana mmoja mtulivu sana, lakini huyu mwingine sasa ni hatari, yani anaonekana ana mdomo sana. Muda huo shemeji Amanda akatoka nje na kwa furaha akaita, "Hello babies." Kwa pamoja watatu hao wakakimbiliana na kukumbatiana kwa furaha sana. Ni wazi kuwa walikuwa ni watu ambao wanapendana sana na maisha ndio yaliyotenganisha. Karibuni sana ise, yani nilivyokuwa na wasubiri jamani. Alizungumza shemeji Amanda na kukaribisha rafiki zake ndani kabisa. Kwa upande wangu nikafunga geti na kuingia ndani ambako niliwakuta wageni wakiwa wamekaa sebuleni peke yao, lakini Amanda hakuwepo. Muda huo huo nikasikia Amanda akiita jina langu kutokea sebuleni. Faisal. Naam. Niliitikia na kwenda jikoni. He, jamani, kumbe anaongea. Alizungumza msichana yule ambaye alikuwa akizani kwa mimi ni bubu. Baada ya muda nilirudi nikiwa na tray yenye juice na glasi zake. Karibuni sana, niliwaambia baada ya kuweka tray kwenye meza iliyokuwa mbele yao. Muda huo huo kaka Azira akatoka chumbani kwake na kuja sebuleni. Wow, alizungumza msichana yule kwa mshangao sana baada ya kumwona kaka Azira. Walai muonekano kaka Azira huwa unawachanganya wadada wengi sana, na huyu ni mmojawapo, maana macho yalimtoka na akabaki akiachia mdomo wake wazi tu. Ah, karibuni sana, alizungumza Azira huku akibalaguza kuangalia usoni. Kakaangu huyu bwana ana aibu sana. Asante sana, walijibu wasichana hao. Babe, Aliita kaka Azil na kwenda jikoni alikokuwa shemeji Amanda. Kumbe huyu ndio mume wake. Alizungumza msichana yule yule mwenye kidomo domo na huyu mwingine akakaa kimya tu. Ila nilishangaa sana, yani inakuwaje marafiki hawamjui mume wa rafiki yao? Au Amanda anamficha sana kakaangu? Jamani, ndio mambo ya abiria, chunga mzigo wako. Baada ya muda Azil na Amanda wakarudi sebleni na kwa uchangamfu Amanda akasema, poleni jamani, nimewacha wenyewe, nilikuwa naweka vitu sawa jikoni, si unajua tena mchana huu muda wa maakuli. Hakuna shida, alijibu msichana yule ambaye alikuwa ni mtaratibu sana. Kwa kuwa Amanda ndio anamjua kila mtu, basi akafanya utambulisho kidogo pale, na hapo ndio nikajua majina ya wasichana hao, ambapo kulikuwa na Husna na JC. JC ni huyu mpole na Husna ndio huyo chap chap. Baada ya muda chakula kikaandaliwa na kila mtu akawa busy na msosi. Nisiwe mwongo kwa kweli, kwa wakati huo nilishamchukia sana huyu Husna. Yaani ni binti wa ovyo kabisa, tabia zake ni za ovyo. Baada ya chakula Amanda akaungana na shoga zake na kwenda kuosha vyombo na kupata story mbili tatu. Wakiwa wanapiga story, Husna akaanza, shoga yangu, kweli kumaliza shule sio kufanikiwa. Yaani Amanda, kama sio wewe ambaye uliishia kidato cha 5 dada. JC akadakia. Kitu ambacho ukijui Husna, kila mtu anakuwa na historia yake ya maisha na hakuna mtu anajua hatima yake. Mfano mzuri ni Amanda. Unakumbuka kipindi kile tunasoma, Amanda alikuwa akiamini sana kuwa mafanikio yake yako kwenye kusoma tu, lakini tazama hatima yake alipomfikisha. We nawe mamchungaji umeanza mambo yako. Hapo Amanda atuambie tu mganga wake anapatikana wapi na sisi tupate kutoboa mapema kama yeye. Yaani sasa hivi Amanda anaendesha nyie tena gari kali hatari. Amanda, mganga wako sio muongo shoga yangu. Husna bana, alizungumza Amanda huku akicheka na kuendelea na kazi yake. Kwa upande wangu bwana, nilikuwa nataka kutoka lakini sikuwa hata na pesa. Kwa mwendo wa taratibu na aibu nikaenda jikoni alikokuwa Amanda. Habi, unatoka nini huku? Amanda aliniuliza baada ya kuniona namsogelea pole pole sana. Basi nikamsogelea Amanda karibu kabisa na kumkumbatia, kisha nikazungumza kwa sauti ya taratibu kabisa kwenye sikio lake. Nataka kutoka ila sina hela mwenzio. Amanda akanisogeza kidogo na kuniangalia usoni, kisha akatabasamu na kunishika mkono. Moja kwa moja tukatoka wote. Ah, halafu ndio mnaniambia niache kukaa na kina Amanda maizangu. Mimi na kisiki cha mpingo. Yaani sitoki sichomoki. Mimi na kaka yangu, mimi na Amanda for life. Amanda akanipatia kadi yake yenye pesa na kuniambia, enjoy habibi. Ah, maizangu, mkae kwa kutulia kwa kweli. Yaani mimi kwenda kujitegemea labda kama nitaenda na Amanda. Basi bwana, kwa kuwa nilikuwa na kila kitu nilichokuwa nakihitaji, chapu nikamchukua shami wangu tukaondoka. Hatimaye wiki nzima ilipita tangu marafiki wa Amanda waje pale nyumbani. Kwa upande wa JC alikuwa pale kwa ajili ya kukaa na sisi mpaka pale atakapokuwa sawa na kwenda kujitegemea baada ya nyumba yao kuteketea na moto na wazazi wake wote kufariki, hivyo hakuwa sawa kabisa. Kwa upande wa Husna, yeye alitakiwa kukaa siku moja tu na kuondoka, lakini wiki sasa ilipita na hata hakuna dalili ya kuondoka. Kazi ni kuvaa nguo za wenzie tu. Kwanza huyu Husna ni kama ananibania nafasi yangu ya mimi kuwa karibu na JC, maana kila siku nikimwangalia tu ni kama ananifaa hivi. Shoga yangu, kesho nisindikize nyumbani nikachukue nguo zangu na kubadilisha mwaya, alizungumza Husna akimwambia JC. Muda huo sebleni tulikuwepo mimi, JC na huyo Husna. Nguo za kushindia? JC alimuuliza Husna. Ya, nimechoka kuvaa mavazi yenu. Yaani watu wenyewe mnavaa kama walokole. Nimemiss pigo zangu mie. Ukimwangalia JC ni kama alitaka kuzungumza kitu fulani kwa shoga yake, lakini akasita na kubaki akimwangalia tu. Muda huo huo kaka Azil ndio alifika nyumbani baada ya kutoka kazini. Kitendo cha kaka Azil tu kufika sebleni, ghafla Husna akanyanyuka na kwenda kumkumbatia.
Huu karibu wa Husna kaka Aziri umeanza lini? Tena mbona ghafla sana? Walai nilishindwa hata kupata namna nzuri ya kumshangaa huyu binti. Yaani alivyoenda kumkumbatia Aziri utazani yeye ndio mke halali kwa kakaangu na kumbe ni mgeni tu. Karibu sana shemeji, alizungumza Husna huku akipokea mzigo ambao alikuwa nao kakaangu mkononi mwake. Ah, usijali shemeji, huu mzigo ni wa Amanda. Vipi kwanza amerudi? Kwa haraka nikadakia. Hajarudi lakini soon atakuwa hapa. Muda huo Husna bado alikuwa amemkumbatia Azil na pasi na kuwa na aibu, Husna akauliza, shemeji, umemletea nini Amanda jamani? Nikaona huyu msichana analeta mazoea ya ovyo. Yaani kwa mume wa BFF wangu Amanda. Haraka nikawahi na kuchukua mzigo ule na kwenda kupeleka chumbani kwangu, maana sikuwa na uwezo wa kuingia kwenye chumba cha kaka yangu na mke wake. Roho mbaya tu, aliniambia Husna baada ya kutoka chumbani kwangu na kuja pale sebleni, na wakati huo kaka alikuwa ameshaenda chumbani kwake. Ah, Husna, kuaga na mipaka basi rafiki yangu, alizungumza Jesse kwa sauti ya utulivu sana. Mipaka minyau nawe. Sasa hapa kosa langu nini mie? Kutaka kumpokea shemeji yangu mizigo au kitu gani? Hebu achana na mimi. Yaani aliyefanya tukio ni mwingine lakini aibu anaona mwingine. Husna akanitazama kwa dharau sana kisha huyo akaondoka zake na kwenda chumbani kwao. Msamehe mwaya, hakukusudia, alizungumza JC akimwombea msamaha Husna. Ah, kuna kama nilifurahi hivi maana nilikuwa nikitamani sana kuzungumza na huyu msichana lakini sikuwa najua jinsi gani ya kumwanza. Hivyo yeye kuniongelesha ni kama amenirahisishia jambo. Ah, usijali JC, naelewa. Sawa, alijibu JC huku akiniangalia kwa aibu aibu. Ah, wanawake kama hao wenye aibu ndio mambo yangu kabisa. By the way, jioni hii tunaweza kwenda kutembea tembea maana naona unakaa sana ndani. Nilianza mambo yangu sasa. JC akaniangalia kisha akajibu, leo? Ya, akirudi shemeji Amanda. Sawa, hakuna shida. Basi majira ya jioni mimi na JC tukatoka zetu na kwenda kutembea, na nyumbani alibaki shemeji Amanda na huyo Husna na kaka Azir lakini pia Shami. Hivyo umesoma UDSM? Nilimuuliza JC makusudi tu ili tuweze kupiga story mbili tatu maana tulikuwa kimya sana kama mabubu. JC akanigeukia na kuniuliza, nani mimi? Kwanza nilijikuta nikicheka sana. JC ananiuliza kama mimi vile. Kama unakumbuka mimi pia nina tabia kuuliza nani mimi? Unacheka nini? JC aliniuliza baada ya kuniona kuwa nacheka sana. Ah, umenichekesha tu na swali lako na nani mimi? Yaani hapo tupo mimi na wewe tu hapa alafu unaniuliza hivyo. Ah, unizoee tu kwa kweli maana ndo tabia yangu na nimeshindwa kuacha. Usijali JC. Kwa hiyo wewe umesoma UDSM? Hapana. Mimi nimesoma UDOM huko Dodoma ila Husna ndo amesomea UDSM. Oh sawa, ila samahani kuuliza, Husna ni ndugu yako? Nilimuuliza kwa makusudi ingawa nilikuwa najua kabisa kuwa yeye na Husna ni marafiki tu. JC akatulia kwa muda na kufikiria jinsi ya kupangilia majibu yake kisha akajibu. Hapana, ni rafiki yangu lakini kwa sasa naweza nikasema kuwa ni kama ndugu yangu. Mimi Husna na Amanda ni watu ambao tulijuana kipindi ambacho tupo vigoli kabisa maana tumekulia mtaa mmoja. Oh. JC alikuwa ni mwazi sana, hivyo akanipatia nafasi ya mimi kuendelea kumuuliza maswali ambayo nilikuwa nayo kichwani. Nikikumbuka misemo ya wahenga walisema kuwa ndege wafananao huruka pamoja, lakini mbona kama wewe na shemeji Amanda hamuendani kabisa na vibe la Husna? Nilimuuliza JC. JC akaniangalia kwa muda kisha akaniuliza, mbona kama unanichimba sana jamani, unataka kujua kuhusu nini Faisal? Nikajibu, wala sikuchimbi, lakini kuna vitu natamani sana kuvijua. Nataka kujua tu mmewezaje kuwa na urafiki wa muda mrefu hivyo pasi na kuwa na makandakando, ikiwa kila mtu ako na tabia yake, especially huyu Husna. Hapo JC akatabasamu na kujibu, huko ndo ulisahau sasa kumtaja huyu Husna. Kwanza unatakiwa ujue kuwa sisi sote tuna mapungufu yetu, hivyo hatuwezi kumtenga mtu kwa ajili ya mapungufu yake, na kwa kuwa sisi wenyewe tuliamua kuwa marafiki, basi hatuna budi kuvumiliana. Kwa upande wangu kwa kweli jibu la huyo msichana wala sikuwa nimelielewa, lakini pia nikaamua tu kupotezea na kufunga mada huku nikijifanya kuwa nimeelewa sana.
Majira kama saa 1 hivi mimi na JC tukarudi nyumbani na kumkuta shemeji Amanda akiandaa chakula cha usiku akiwa mwenyewe. Kaka Aziri yuko wapi? Nilimuuliza Amanda, maana sio kawaida ya Aziri kumwacha Amanda jikoni mwenyewe, mara nyingi huwa anamsaidia. Ameenda kumpeleka Husna nyumbani kwake, alijibu Amanda huku akiendelea na shughuli zake za mapishi. Nilijikuta nikishtuka sana, yani kiukweli sikuwa na amani na huyu Husna kwa kaka yangu hata kidogo. Muda wote akili yangu iliniambia kuwa huyu msichana anamtaka kaka yangu, na sio akili yangu tu, matendo ya Husna yalionyesha kila kitu kwa uwazi kabisa, lakini ni kama wameamua kujifanya vipofu. Ndio ameondoka au? Aliuliza JC kwa mshtuko wa hali ya juu. Ya, mbona umeshtuka sana? Kwani ukuwa unajua? Hakuniaga. JC na Amanda waliendelea na mazungumzo, lakini mimi nilibaki nikiumiza kichwa changu na kuona kabisa kuna siku Amanda atakuja kulia machozi ya damu kwa ajili ya huyu shoga yake. Ikiwa yapata kama majira ya saa 3 usiku hivi, muda huo mimi, Amanda pamoja na JC tulikuwa tumekaa tu sebuleni tukimsubiri kaka Azir. Majira ya saa 3 hivi hiyo na madakika zake, ghafla akaingia Husna akiwa na pochi kadhaa, lakini pia muda huo huo akaingia kaka akiwa anasukuma begi kubwa sana la nguo la Husna. Kila mtu kwanza akashtuka na pasi na kutarajia, tukajikuta tukinyanyuka na kuendelea kuangalia jambo lililokuwa likiendelea. Shemeji Amanda alionekana kushangazwa zaidi, maana macho yalimtoka, hakuwa anaamini kile alichokuwa akiona. Asante sana Shem darling, alizungumza Husna huku akijitupia kwenye kochi akionyesha kuwa amechoka sana. Amanda, nimechoka mno walai, lakini kikubwa nguo zangu nimeweza kufika salama salmin. Husna aliendelea kujiongelesha, lakini kwa upande wetu kila mtu bado alikuwa kwenye sintofahamu. Yaani Husna ndio kwanza ameamua kuhamia na sio kuondoka kama ambavyo kila mtu alitarajia. Muda huo Aziri alionyesha wazi kuwa na hasira sana tena sana. Yaani uliweza kujua ukweli huo kwa kuangalia machoni mwake. Mwene usiku mwema jamani, alizungumza kaka Azil na kuanza kuondoka. Kabla kaka Azil hajafika mbali, Husna akaropoka. Shem darling, ungenisaidia tu kupeleka chumbani kwetu, maana ni na unajua nimebeba kabati langu lote kule nyumbani. Mimi nimekuja kuishi kishua sasa. Huyu Husna sio mzima walai. Yaani ni ana pampu tu hasira zangu kwa kweli. Kuna muda nilikuwa natamani tu kumshika na kumsukuma na kumtupia nje. Haraka nikajibu, nitapeleka mimi. Muda huo Azira akaondoka zake pasi na kuitikia neno lolote lile. Yani kakaangu alikuwa amechukia mno, lakini ndio hivyo hakuweza kuzungumza mbele ya kila mtu. Amanda akamsogelea shoga yake na kumshika mkono moja na moja kwa moja kaenda chumbani kwao. Nini kinaendelea Husna? Amanda alimuuliza shoga yake baada ya kufika chumbani kwao. Sijakuelewa hilo swala lako ujue, alijibu Husna. Hujaelewa kitu gani? Nataka kujua kitu gani kinaendelea. Umeaga kuwa unaondoka na shangaa unarudi na mabegi kama hivyo. Kuna nini kwani? Usitaki kuniambia kuwa na wewe unataka kukaa hapa. Kwa hiyo unataka kunifukuza au? Amanda, unafikiri mimi nataka kukaa sana hapa, si ndio? Nimekuja hapa kwa kuwa nawapenda sana rafiki zangu na ninahitaji kuwa na muda mzuri na nyinyi, basi tu. Husna, unanielewa vibaya sasa. Kitu ambacho unataka uelewe kwa sasa ni kwamba hii sio nyumba yangu, ni nyumba ya mume wangu. Na hata ingekuwa ni kwangu, ni lazima nimshirikishe mume wangu kwanza kwenye kila kitu. Kama jambo la JC kuja kukaa hapa, nimezungumza na mume wangu amekubali, lakini wewe naona unajipangia tu mambo yako. Amanda, unajisikia lakini unavyoongea ni wazi kuwa hunitaki hapa nyumbani kwako. Yaani hii ndio maana halisi ya pata pesa tujue tabia yako. Fine, nitaondoka, alizungumza Husna na kujifanya kuanza kulia. Muda huo huo nikafungua mlango wa chumba iko na kuzungumza. Wife, unaitwa na kaka, nilimwambia Amanda kisha nikatoka zangu nje. Shemeji Amanda akanyanyuka na kwenda chumbani kwake. Sijui kulikuwa na nini, lakini ilionyesha wazi kuwa hawakuwa na amani hata kidogo. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi, na siku hiyo bwana, sijui ni nini, lakini nilikosa kabisa usingizi na kuamka mapema kabisa na kutoka nje. Picha linaanza ile natoka tu nje nikamkuta shemeji Amanda akiwa amelala sebleni. Kiukweli nilishtuka sana, yani saa 12 asubuhi Amanda amelala kabisa usingizi pale sebleni, tena kwa kujikunyata sana. Shemeji, wife, Mama Shami.
Nilimwamsha na kuita majina yake yote pendwa. Aliguna Amanda huku akijinyosha huku akionekana kuwa na uchovu wa hali ya juu. Mbona umelala hapa wife? Nilimuuliza huku nikiwa na wasiwasi sana juu yake, na akili yangu iliniambia kuwa yeye na kaka wamegombana sana, hivyo amemfukuza chumbani, maana kaka yangu naye akiwaga na hasira we hakunaga naye mweza. Kwani saa ngapi sasa hivi? Amanda aliniuliza. Saa 12:06. Kwa nini umelala hapa jamani? Nilimuuliza tena kutokana na wasiwasi wangu. Sijui hata mume wangu yuko wapi, alizungumza Amanda kwa sauti ya kutaka kulia. Hujui? Hujui yuko wapi? Ukiwa unamaanisha nini? Faisal, naomba nisaidie tu kumwandaa Shami aweze kwenda shule. Mimi naingia mtaani kwenda kumtafuta mume wangu, alizungumza Amanda huku akinyanyuka kitini, yaani alikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Ameondoka saa ngapi? Nilimuuliza tena. Saa 7 usiku. Nimejitahidi sana kumzuia, nimeshindwa. Mpaka saa 9 usiku akawa hapatikani hata kwenye simu yake. Faisal, naogopa sana mwenzio. Uzira ameondoka akiwa na hasira sana. Kabla sijaweka neno lolote lile, ghafla mlango ulifunguliwa na kaka Azir ndio aliingia nyumbani. Amanda watu kwa furaha akamsogelea mume wake na kumtaka kumkumbatia, lakini kaka akamkwepa na kisha akazungumza. Faisal, mwandae Shami, anataka kuondoka naye. Azir, please tuzungumze, alizungumza shemeji Amanda huku machozi yakianza kumtiririka. Nyie, huyu Amanda walai nampenda sana. Yaani kitendo cha kumuona tu machozi yake yanatiririka, niliumia mimi. Yaani maumivu yake yalikuwa makali sana kwenye moyo wangu. Kaka, zungumza na shemeji basi, nilizungumza kwa sauti ya huzuni sana. Faisal, nimesema muandae mtoto, lakini pia na wewe jiandae, tunaondoka wote. Huyu kaka yangu naye vipi jamani? Yaani mimi niondoke huku ndani? Yaani nikakae mbali na Amanda? Tuheshimiane kwa kweli. Kuna nini kaka? Niliendelea kuhoji lakini wala sikupatia majibu sahihi zaidi kusisitiziwa kujiandaa na kumwandaa Shami. Muda huo huo Kisebengo akaja bwana, namwongelea Husna jamani. Akafika sebleni. Ni wazi kuwa alisikia mzozo ulikuwa unaendelea. Moja kwa moja Husna akamsogelea Azir na kumuuliza, "Unaendeleaje?" Ghafla Kazila akamvuta Husna karibu yake zaidi na kumpa kiss moja matata mbele ya watu wote. Nyie Amanda wangu jamani. Nyie, nilijikuta nikishtuka sana tena sana. Lakini baada ya kutuliza akili yangu ndio nikagundua kuwa yalikuwa ni mawazo yangu, kwani Husna alipomsogelea kaka yangu, Azira alimsukuma Husna kwa nguvu sana na kumfanya Husna anguke chini kama mzigo wa viazi. Moja kwa moja kaka yangu akaenda chumbani kwake na Amanda akamfuata nyuma kwa nyuma. Kiherehere kikizidi sana, hata malaika wako wa zamu anashindwa kukusaidia, nilimwambia Husna ambaye alikuwa aamini kile ambacho alikuwa amefanywa na Azir. Kwani Faisal, we Faisal wewe unanitakia nini mimi au? Mbona kama unanifuatilia sana maisha yangu? Husna, mwogope Mungu. Yaani mimi nikutake wewe? Yaani nije kwako kuota UTI au? Hebu tuheshimiane binti. Mimi hata tukifungiwa kwenye chumba kimoja wiki nzima na wewe bila nguo, walai sitakugusa. We thubutu, hivi unanichukuliaje mimi? Hata hivyo siwezi kutoka na mwanaume kama wewe unayeng'ang'ania kwenye nyumba ya kaka yako. Ila Husna, akili yako ni kama ya kichaa tena kilichologwa. Sawa, mimi nipo kwa kakaangu. Wewe je? Wewe una ndugu hapa? Hapo Husna alinyosha mkono wake na kutaka kunichapa kibao, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa mrefu sana kwa Husna, nilichofanya ni kumpiga konzi zito kabisa ambalo lililia ko. Ila watu wafupi ni raha sana kugombana nao. Yaani nina uwezo wa kumpiga Husna pasi na kuhangaika. Maumivu ambayo aliyapata na Husna alijikuta akikaa chini na kusugua sugua utosi wake ambao ulikuwa unafutuka kwa maumivu. Ukizingatia alikuwa amenyoa na amepaka bleach, ndio kabisa konzi lilimuingia vizuri kabisa. Mchokoze huyo kaka, ila mimi utakula makonzi kila siku binti, sawa? Yaani mimi ni level nyingine kabisa. Na kaa mbali na Amanda, kaa mbali na kaka yangu. Nilimaliza kumpa makavu yake, kisha huyo nikataka kwenda chumbani kwangu. Kabla sijafika mbali, Husna akaniambia, huyo hauna nguvu za kiume. He, oi, huyu dada atanipa kesi walai. Bora asingekuwa ananichokoza hivi. Simpendi, yani simpendi kabisa. Kwa mwendo haraka nikarudi nyuma, lakini pia Yeye akanyanyuka akitaka kukimbia, lakini ufupi ulimponza bwana. Hatua zake 7 kwangu ni hatua moja. Chap, nikampa konzi lingine ambalo moja kwa moja lilitua kwenye kichogo chake. Ah, maumivu ya sasa hivi yalikuwa makali sana. Husna watu akajitupa chini na kuanza kufurukuta huku akikinga kichwa chake nisije nikampiga konzi lingine. Lakini hakujisaidia kabisa. Lakini nikamsogelea na kumpa konzi lingine la kwenye komwe. Ah, jamani, huyu sasa hivi nitakuwa nampiga kama mtoto wangu wa kambo. Rudia tena. Nimekwambia rudia. Nikampiga mkwala na kuondoka zangu. Kwa upande wa Amanda na Azir bado malumbano yalikuwa yakiendelea, ingawa walijitahidi sana tusiweze kusikia. Malumbano yakiwa yanaendelea, shemeji Amanda akaanza kulalamika na kudeka. Mi najua kuwa hujawahi kunipenda kabisa, ndio maana hutaki kunielewa na kunisikiliza. Yaani hutaki kabisa kuamini kuwa mimi sina mawasiliano yoyote yale na ex wangu. Yaani wewe unamwamini Husna kuliko mimi mke wako. Sawa tu, basi nipige hasira zako ziishe. Kisha Amanda akamsogelea kaka yangu karibu kabisa na kusisitiza, nipige sasa, nipige, nimesema nipige. Ah, nani anaweza kumpiga binti mrembo kama Amanda jamani? Kaka yangu akamnyanyua Amanda wake vizuri kabisa na kwa pamoja wawili hao wakaangukia kwenye kesi zito. Muda wote huo kaka yangu alikuwa anambeba Amanda wake. Baada ya muda wawili hao wakaangukia kwenye uwanja wa 6 kwa 6 wa mechi kati ya Simba na Yanga. Kikweli mechi ilikuwa ni kali sana na ilichukua dakika 90. Baada ya muda wawili hao wakatoka nje wakiwa wanacheka sana, utadhani sio wao ambao walikuwa wakigombana sana. Azil na Amanda wakaingia jikoni na kuandaa kifungua kinywa kwa pamoja kama ambavyo wamezoea. Kiukweli ilikuwa ni furaha sana kwa upande wangu, na kwa kuwa nimezoea kumchokoza kaka yangu, haraka nikaenda kumchokoza. Kaka, tumeshajiandaa, nilizungumza huku nikijikaza nisicheke. Kujiandaa na nini? Azira aliniuliza kana kwamba akumbuke alinipa maagizo gani. Haraka nikamjibu, si umeniambia nimwandae Shami na mimi nijiandae ili tuondoke na wewe? Mnaondoka mnaenda wapi? Au mmepamisi nyumbani kule nimwite mtu awapeleke? Alijibu kaka Azir huku akijichekea mwenyewe. Laki. Kabla sijamaliza kauli yangu Amanda akanikatisha. Faisal, mwache mziwanda wangu. Alizungumza Amanda huku akipapasa ushebi wa kaka. Nyie, kupendana raha mjue. Za asubuhi jamani, ilikuwa ni sauti ya Jesse ambayo ndio kwanza alikuwa ametoka kuamka, lakini pia ni kama alikuwa analia. Ila huyu msichana bado hayuko sawa kabisa, yani kupoteza wazazi wawili kwa wakati mmoja, lakini pia kupoteza makazi, yani da, nilijua kabisa natakiwa kuwa faraja kwa Jesse. Baada ya muda kifungua kinywa kikawa tayari na sote tukaungana mezani isipokuwa Husna ambaye alijifungia tu chumbani kwake na hakuna mtu ambaye alijali kuhusu yeye, na yeye anataka drama, sisi tunataka kujenga mwili. Siku hiyo tena nikamwomba shemeji Amanda hela ya kutoka out na Jesse, na nilifanya hivi ili kumchangamsha binti wa watu ambaye hakuwa sawa. Hatimaye mwezi mzima ulipita huku familia ikiwa na amani sana. Husna pia aliendelea kusumbua, lakini watu wote tulikuwa busy mambo yetu, wala hatukujali kuhusu yeye. Kwa upande wangu mimi na Jesse tukawa marafiki karibu sana. Siku moja mimi na Jesse tukiwa chumbani kwangu tunacheza karata, nilijikuta nikimtamani sana Jesse wa watu. Yaani hisia zilinikamata na kushindwa kujizuia. Ghafla nikamsogeza mkononi kwangu na kuanza kumpapasa Jesse wa watu. Jesse akashtuka sana na kurudi nyuma na taratibu akasema, "Unataka kufanya nini Faisal?" Kwa sauti nzito kabisa iliyoishiwa nguvu nikasema, "Jesse please." Nilizungumza huku nikimsogelea, walai sikuwa sawa kabisa. Yaani akili ilishaama na nilikuwa nataka hata kidogo tu mwili wangu uwe sawa. Yaani nina miaka 4 nipo nipo tu na hali yangu sio nzuri kabisa. Faisal, usinisogelee, walai nitapiga makelele ujue. Jesse, nakuomba kidogo tu, nakuomba. Jesse akaona mambo sio mambo. Chapa akashuka kitandani na kutoka nje kwa kasi zote na kuniacha nikihangaika mwenyewe. Walai nilijikuta nikilia tu, ila huu ni ujinga nyie. Nilihangaika peke yangu na mwisho nikalala zangu. Tangu siku hiyo Jesse akaanza kunikwepa, yani Jesse Anaweza akanisalimia akaenda mbali kabisa ndio akaitika salamu yangu. Niliona kabisa kwa mimi ndio mkosaji kwa upande huo, maana mimi nilitaka kufanya jambo pasi na kuzungumza naye, hivyo nilimkosea sana. Basi kwa utulivu wa hali ya juu siku hiyo tukiwa nyumbani tumebaki mimi na JC tu, nikajikaza na kwenda chumbani kwa JC. Umefuata nini hapa Faisal? Aliniuliza JC huku akiwa na wasiwasi wa hali ya juu. Nimekuja kuzungumza na wewe JC, please nisikilize. Toka nje halafu nipigie simu ndio tuongee, sitaki uwe karibu yangu. Please. Hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea, nakuomba sana. Nilitumia busara zangu zote za mabibi na mababu wa ukoo, mwisho nikaweza kumshawishi na akakubali kunisikiliza. Kwanza kabisa nakuomba radhi kwa kila kitu kilichotokea siku ile. Najua nilikukosea sana na najuta kushindwa kujizuia hisia zangu juu yako. Hakuna chochote kile Faisal, wewe ni mpuuzi tu. Husna alikuwa sahihi kuhusu wewe. Kwa jazba nikamuuliza, Husna alikwambia nini kuhusu mimi? Unataka kujua nini Faisal ikiwa kila kitu unanionyesha? Husna aliniambia kabisa kuwa kuna siku utakuja kunibaka na ni kweli nimejionea kwa macho yangu. Kwa nini unataka kunifanyia kitu kama hiko? Unafikiri mimi naweza kukufanya kitu kama hiko? JC, acha akili za kitoto basi. Kitu ambacho nataka ujue ni kwamba nakupenda sana tena sana. Nakupenda kuliko maelezo na ndio sababu nilishindwa kuficha hisia zangu siku ile. Nisamee mimi kwa kukufanya ujihisi vibaya, lakini sina lengo baya na wewe. JC, nataka kuwa mwanafamilia wako kwa sasa, lakini kama utakuwa tayari, najua you're so beautiful. Kila mwanaume lazima akutamani, lakini kaa ukijua kuwa mimi nimekupenda kweli. Kaa ukitambua kuwa Faisal anakupenda mno. Na kama uko kwenye mahusiano yako ni sawa, enjoy, lakini nahitaji sana msamaha wako. Naomba unisamee JC. Muda huo wote JC alikuwa akinisikiliza kwa makini sana. Ni wazi kuwa maneno yangu hayakumwingia sana. Kwa wakati huo pia JC hakuwa na majibu, hivyo akabaki akiniangalia tu. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno yangu, nilinyanyuka na kurudi chumbani kwangu. Tangu hapo na mimi nikaamua kuwa busy tu, huku nikiamini kuwa siwezi tena kuwa na JC, maana anaweza kuwa na mahusiano yake huko na anaenjoy sana. Siku moja majira ya jioni nikiwa chumbani kwangu, ghafla ujumbe ukaingia kwenye simu yangu na ulikuwa umetoka kwa JC na ulisomeka hivi: Tunaweza kwenda nje kwa ajili ya kunyosha miguu? Ah, mtoto mzuri ameniuliza mimi au nani? Nikatae sijui. Yaani mimi ni nani niseme hapana zaidi? Nikajibu, yaani umeniwahi hapa ndo nilikuwa nataka kuja nikugongee nikwambie hivyo hivyo. Basi haraka nikajiandaa, kisha mimi na JC tukatoka zetu na kwenda kutembea huko nje. Tukiwa tunatembea tembea, JC akaniuliza, unanichukia Faisal? Nilimwangalia na kumuuliza, unahisi nakuchukia? Nahisi hivyo tu, maana tangu tumezungumza siku ile naona maongezi kati yetu yamepungua sana. Hapana, sikuchukii, nilikuwa nimekuachia nafasi na wewe kuwa huru, maana naona unaniogopa sana. Sikuogopi bwana, hata hivyo nakupenda sana. Alizungumza JC kwa sauti ya aibu sana, na kwa haraka nikamuuliza, unamaanisha nini JC? Kwa nini uelewi hapo Faisal jamani? Mbona unataka mwenzio nipate kigugumizi? Hapo nilielewa kabisa kuwa huyu binti tayari ameshaingia kwenye penzi langu. Kwa mahaba ya hali ya juu nikasimama mbele yake na kumwambia, wacha niwe sehemu ya tabasamu yako JC. JC watu akashindwa kabisa kujizuia na kujikuta akinikumbatia kwa nguvu sana. Majira ya saa 2 usiku mimi na mai wangu tukarudi nyumbani. Ile tunafika tu tukakutana na Husna akiwa na mabegi yake akitaka kuondoka, lakini pia alikuwa na mabegi ya JC, na alipomwona JC tu akazungumza, JC, tunaondoka sasa hivi, hapa hatutakiwi shoga yangu. Muda huo huo Azil na Amanda walikuwa wakimwangalia tu Husna na drama zake. Kuondoka kwenda wapi? JC akauliza. Kuondoka kwenda wapi? Tunaenda nyumbani kwangu JC. JC, hapa hatutakiwi kipenzi changu. Mimi dada yako nipo na wewe. JC akamwangalia Husna na kumwambia, mimi nitabaki hapa Husna. Unasemaje wewe? Alimuuliza Husna akijaribu kumvuta JC wangu. Kwa hasira nikafoka, JC mwanamke wangu mimi, atabaki hapa na mimi. Ah, Kitendo cha kaka yangu kusikia kuwa Joyce ni mwanamke wangu, haraka akanyanyuka kitini na kusogelea mabegi ya Husna na kumsaidia kutoa nje. Shemeji, na mimi nabaki, alizungumza Husna baada ya kuona kuwa mambo yamekuwa serious na hakuna mtu anajali kuhusu yeye. Kwa wakati huu Azar hakuwa hata na chembechembe ya huruma wala kuchekacheka. Akanigeukia na kuniambia, "Oya, Bolt au bajaji, huyu chap." Shemeji jamani, Amanda kipenzi, ni kweli mnanifukuza nyie jamani? JC, waambie basi tutabaki wote. Husna watu alizidi kuomba na kujitetea, ila huyu msichana jamani, kilichompoza ni kiherehere tu. Msichana hana adabu hata kidogo. Muda wote alikuwa busy kuharibu ndoa ya shoga yake ili aweze kupata nafasi, lakini ndio hivyo tena. Penzi la Amanda na kaka yangu lilikuwa hot kuliko kawaida. Baada ya muda dereva wa Bolt akafika na sisi chap tukamsindikiza kwenye bajaji na kumlipia kabisa na dereva, kisha tukafunga geti letu na kurudi ndani. Siku iliyofuata bwana, nilikuwa wa kwanza kuamka. Nilifanya usafi na kuweka kila kitu sawa na kuanza kuandaa kifungua kinywa. Siku hiyo nilifanya yote haya kwa ajili ya JC, yani huyu mtoto. Nataka nimuonyeshe maana halisi ya kuwa na mpenzi wa kweli. Finally kuna mtu yuko in love. Yaani kifungua kinywa cha leo kitakuwa kitamu sana, alizungumza shemeji Amanda. Niligeuka na kumwangalia kisha nikajibu, sijakuhesabia hiki kwanza ni kwa ajili ya JC. Hata hivyo ninyi mnakunywa chai saa 4 na hii ni saa 2, hivyo nitaandalia muda wenu ukifika. Kazi tunayo, alijibu Amanda na kuondoka zake. Kwa upande wangu nikaandaa kila kitu na kuweka mezani. Nilivyoona kuwa kila kitu kiko sawa, nikajiweka vizuri na kwenda kumuita JC ili aweze kuja kula. Nimejiponza sasa. Yaani kitendo cha mimi kwenda chumbani nimeharibu kila kitu. Ila narudi tu na JC nikamkuta shemeji Amanda akiwa anamlisha mumewe. Babe. Babe, unaonaje chakula cha leo? Amanda alimuuliza Azar huku macho yakiwa wananiangalia mimi. Kitamu sana. Hii sasa ni breakfast. Nyie, kuna muda nilikuwa nikitamani hata kulia. JC watu wakasalimia pale, kisha nikamshika mkono na kwenda naye jikoni, na pia kwa kujibaraguza nikamwambia, leo nimwambia shemeji Amanda kuwa kila kitu. Leo nimwambia shemeji Amanda kuwa kila mtu amwandalie kifungua kinywa mtu anayempenda. So wao wameshamaliza na sisi tuanze moyo wangu. Faisal, si wewe umeniambia kuwa umeendelea kifungua kinywa tayari? Ilikuwa gia tu ya kutoa bafuni haraka haraka. Ila wewe, haya, umeshaniweza maana nimeoga haraka haraka mwenzio. Basi mimi na JC tukaanza kuandaa kifungua kinywa kingine. Ila kama kulikuwa kanauma sana, haraka nikatoka na kwenda sebuleni na kuanza kumlalamikia shemeji Amanda. Umezingua sana wife ujue, nilimwambia Amanda. Kabla Amanda hajajibu, Azara akaniangalia na kunizomea kwa kunitolea ulimi nje. Ni wazi kuwa Azara anajua kwa mimi ndio nilikuwa nimeandaa kile kifungua kinywa. Waone kwanza kama majambazi sugu. Niliendelea kulalamika. Kwa muda huo huo, damu ya hasira ya Lastborn ilikuwa ikichemka ndani yangu. Yaani nilikuwa natamani hata niwapasue kwa hasira. Hapo unatamani kulia pia, si ndio? Alizungumza Amanda. Kwani nilichukua tu hata muda basi. Muda huo huo mchozi ukanidondoka. Test your own medicine kijana. Unakumbuka siku ile ulivyokula special dinner yangu ambayo Amanda aliniandalia? Hapo ndio nikakumbuka kuwa nilishawahi kula special dinner ya Azir ambayo aliandaliwa na Amanda. Kwa kweli siku ziliendelea na hatimaye penzi langu na JC likawa hot, na sikutaka hata kupoteza muda. Moja kwa moja nikaenda kwa ndugu zake na kufuata taratibu zote za hapa na pale. Hatimaye siku yangu ya pete ya mimi na JC ikafika, na mimi bwana nilifanya shughuli ya kutosha. Nakumbuka wakati nakuwa niliweka ahadi kuwa nikitaka kuoa sherehe yangu itakuwa kubwa sana. Nashukuru ilikuwa kubwa kweli, na familia yangu ilikuwa na mimi bega kwa bega. Sherehe ikiwa inaendelea, ghafla Husna akaingia kwa fujo sana. Watu wakamzuia, lakini JC akamtetea na wawili hao wakakumbatiana kwa nguvu sana na kuanza kulia. I say, hawa marafiki wanapendana mno. Basi Husna akaingia na kuomba radhi kila mtu awe na amani itawale kwa wote sote. Ila mimi nina sifa sana jamani. Nilihakikisha kuwa shughuli zangu zote zinakuwa ndio taarifa juu ya midomo ya watu ya huko mtandaoni. Baada ya kuwa mume wa JC sasa, nikazungumza na wazazi wangu na nikaweza kupata kazi nzuri kabisa. Ila twende mbele turudi nyuma, kwa Lastborn ni raha sana.
Kaka yangu Anwar akanizawadia nyumba nzuri sana, na kaka yangu Azira alinizawadia gari, na maisha yangu yakawa mtelezo kupitia ndugu zangu. Kuhusu Amanda jamani, I still love her, yani nampenda. Yani huyu msichana sijui kitu gani kitatutenganisha, kwani kila weekend nipo nyumbani kwa Amanda. Mimi Faisal, nakupenda wewe uliyechukua muda wako wa kusikiliza simulizi hii. Nakupenda wewe uliyechukua muda wako wa kujifunza kutokana na simulizi hii. Till next time. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Amanda Our House Help, au tuseme Our House Girl, ambayo imeandikwa na mwandishi Patricia Anthony. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka hapa. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Till next time.